Bana, kwa sasa tuangazie kwa upande wa ligi kuu sasa, tukiachana na story ya Serengeti Boys. Ligi kuu heka heka. Tumezimaliza jana raundi ya 25.
Kwenye heka heka ongeza na ladha kaka.
Jana bwana, jana watu wa Mbeya
Wamecheka afu wamelia.
wamecheka afu wamelia. Oscar Mwajanga ile jioni kabisa kaka akaleta majanga.
Akaleta majanga.
Watu basi tumsubiri jirani.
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 Na jirani jue vile ambavyo unaweza kusema ile ndo kama timu ya wananchi. Maana nyingine si taasisi.
Ndio.
Kwamba inawezekana hii ndio prisons ambayo kuna muda prison hata wakati wanahama wanakuambia bwana hiyo haki yao acha si ya kwetu hii.
Kama ni prisons taasisi. Sawa. Wacha waende. Sisi ni Mbeya City.
Lakini sasa inawezekana wananchi wanaweza kashusha timu.
Wakabadilika.
Upepo wanaingia wanatoka.
Upepo jinsi ambavyo wanaenda.
Lakini
Wanaingia na kutoka. Bana, tuangazie hapo jana katika michezo miwili ambayo ilichezwa, ambapo Limalizeti Singida Black Stars hapo jana wameendeleza ubabe dhidi ya Mbeya City baada ya kuwatungua goli 4-1 kwenye mechi ya Ligi Kuu NBC. Mechi hiyo iliyoanza kwa Mbeya City kutangulia kwa goli la kujifunga la Morris Chuku, lakini bado hawakuweza kufua dafu mbele ya Limalizeti hao ambao walirudi na kupata ushindi huo mkubwa na kurejea kwenye nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu. Msimu huu timu hizi zimekutana mara tatu na Singida Black Stars imetamba kwenye mechi zote, ambapo mechi ya kwanza ya ligi ilipata ushindi wa goli 4-1 na kwenye mechi ya kombe la CRDB ikashinda mabao 5-1. Hivyo msimu huu Mbeya City wamefungwa mara tatu kwa jumla ya magoli 13. Yaani ukiachana na stori zote, Mbeya City anachuma 13 kwenye michezo mitatu
Kwenye michezo mitatu ya mashindano mawili tofauti.
kwenye mashindano mawili tofauti.
Tofauti. Yes,
zote
Kabla ya kutazama performance ya hapo jana kwenye head to head, inawezekana huyo akawa kwa msimu huu ndo mpinzani mbaya zaidi ambaye Mbeya City
kwa Mbeya City amekutana naye
amekutana naye.
amekutana naye, kwa sababu Yanga alimtia chuma 6
kabisa kabisa.
Ndio.
ambayo kwenye ligi ndio ni ushindi wa rekodi
Mkubwa zaidi.
Pamoja na yule nani Mashujaa,
pamoja na Mashujaa.
Na Mashujaa, yes.
Yaani timu ambazo zimefungwa magoli mengi kwenye mechi moja, Mbeya City na Mashujaa.
ni Mashujaa.
Lakini Mbeya City ana hii shughuli ya Singida ambao wamekutana mara tatu msimu huu. Singida wameonyesha kwamba wao wapo kwenye baa ya juu sana kukompea na kile ambacho Mbeya City wanacho.
Ya, mi bado naamini kwenye kushowcase kwenye wachezaji ama ukiweka kwenye viwango vya ubora ni timu chache sana kwenye ligi yetu. Kwa mtu ambaye hafuatilii football kwa ukubwa, ukamwambia bwana, sasa wewe nakupa homework wiki tu, nataka unihitajie vikosi angalau wachezaji 10 au wachezaji 8 tu kwenye kila kikosi. Amin, ukitoa Yanga, ukitoa Simba, ukitoa Azam, timu ambayo inafuata mtu anaweza akataja kikosi chake ni hawa Singida Black Stars, kwa sababu ni day week in week out, ni wachezaji ambao wanacheza kwa muda mrefu, ni wachezaji ambao kama ukiwatazama unasema yes, hii ni timu ambayo kiushindani inafaa ambapo ilipo, kuanzia kwa golikipa kina Amos au akae Meta Chamnata, sio kina Kofi Silile, sio kina Kennedy Juma, kina Morris Chuku, kina Keke, kina Mosi Ndu, yani unawataja kila mmoja mmoja, unamgusa wakina Gede, wanaeleweka kwenye eneo hilo.
Singida Black Stars. Kofi Silile, yes. Kina Gede ya.
Kwa hiyo wana cream ya wachezaji wakina Ibrahim Imorwa, wana cream ya wachezaji wakubwa kwelikweli, na wameset hiyo bar.
Hiyo ba.
Hawa ikiwa ni vis-a-vis ama wakicheza dhidi ya timu ambazo ziko kwenye madaraja ya kati, hapa ndipo kwenye eneo la ubora, kwenye eneo la quality huwa linajitenga hapo. Kwanza timu nyingi ambazo zinaenda kucheza nazo ukizitoa hizi Simba, Yanga na Azam na timu nyingine ambazo zina kariba hiyo, kwenye eneo la quality, kwenye eneo la ubora, mwalimu kwanza ile eneo huwa analitoa, anaweka pembeni, anaenda kwenye kimbinu zaidi. Mfano kwenye goli ambayo amefunga Anda Kofi Silile, huwezi kumwambia kwamba mwalimu kwenye plani yake kwenye ubora wa pattern kimbinu kwamba amelifanya. Ni mwalimu, ni mchezaji individual tu, kaona sehemu ya kupiga, amejiwekea mazingira, ndio quality ama ubora huu ambao tunauzungumza, kitu ambacho ukichukua timu kama Mbeya City itakuhitaji kwenye michezo mitano, sita mpaka saba ama hata msimu mzima akakupa tukio kama hilo ni moja.
Ameshoot ya.
Kwa hiyo kwanza kuna ubora ambao Singida Black Stars wamekuwa wanayo, wamekuwa ni powerful kwa kweli dhidi ya timu ambazo hata mchezaji mmoja mmoja ukimchukua Dondora, ukaenda kumchukua Amos, golikipa Abasogi kwenye upande wa Singida Black Stars, tayari tofauti unao. Ukimchukua Hija Shamte kwenye eneo la midfield, ukamchukua Khalid Aucho Tanki, ukikompea tayari yes kafunga, ni aina tofauti.
Khalid Aucho ambaye jana pia kafunga.
Kwa hiyo Singida hiyo quality wanayo. Je, Timu ambayo unaenda kucheza nayo kwa timu pinzani wanaweza kwenda kuvipi kwenda kuitaja kwenye hiyo changamoto, kwenye ubora ambao wamekuwa nao. Nadhani mechi mara nyingi huwa inaanzia hapo kwamba wewe upambane na ubora wa Singida, lakini pia kimbinu. Sasa mwalimu akiingia naye anakuwa na vitu vyake tofauti. Wana wachezaji wa vipindi ambao wanacheza hivi sasa. Kuna wakati tulikuwa tunamzungumza Mosi Nduwumu alikuwa na kiwango bora, lakini hivi sasa unaona kuna vitu vingi ambavyo vimeambukizwa. Lakini timu ambayo imetoka kupoteza kwenye michezo mitatu mfululizo ulikuwa unategemea bounce back iwe hii, kwa sababu Singida amepoteza dhidi ya Coastal Union kwenye ligi, akaenda kwenye CRDB akapoteza dhidi ya Coast, then dhidi ya Young Africans hapa amepoteza.
Kwenye ligi.
Kwa hiyo ukichukua hiyo weight kwenye wapinzani ambao wamecheza nao na ukimchukua Mbeya City ambaye ametoka Ruangwa, uchovu wa safari tunaozungumzia hapa kwenye ukienda kumatch na ubora ambao amekutana nao dhidi ya Singida Black Stars, ulikuwa unategemea aina ya matokeo ambayo yametokea na rekodi ambayo amekutana nao, ulikuwa unategemea sehemu kubwa sana Mbeya City kuwa ananyanyasika kwenye hii mechi.
Yes, na Kingamkono, kwa namna ambavyo mwenendo wa Mbeya City sasa ulivyo, tumeona Tanzania Prisons pia jana akapata matokeo ya ushindi, amesogea,
Yeah.
Amemsogelea nyuma.
amemsogelea pale tofauti ya alama 2 sasa.
Yeah.
Tumebakiza takriban michezo
Mitano.
Mitano.
Tano.
Yeah.
mitano kabla ya msimu kuweza kumalizika. Kwa mwenendo huu wa Mbeya City na performance ambayo tumeiona jana kwenye hii international break, kocha Salum Mayanga ambaye inawezekana jahazi hili kwa rekodi ya kile ambacho alikiacha wakati timu inataka kupanda daraja
Kwa sababu alibakisha michezo mitatu nadhani akaenda Mashujaa.
kabla ya tarehe 50 kuja kuchukua timu na akamaliza nayo akaipandisha daraja.
Yes. Yeah. Yeah.
Shughuli ni nzito kwa kiwango gani ukitazama mwenendo, idadi ya michezo iliyobaki kwa kukompare na performance kama hii ya jana, kwa sababu tunasema wamecheza dhidi ya timu ambayo ni top, ambayo inakuwa outshine, inakuonyesha mapungufu yako wazi kabisa.
Yeah. Yes. Yako. Yeah.
Kwa ambacho tumekiona jana kwenye hizi goli 4, mwalimu ana kazi ya ziada kiasi gani, na hii international break inaweza ikampa kitu?
Bado Mbeya City wana nafasi kwa sababu wako kwenye playoff na mechi 5 wanaweza wakapambana, kwa sababu unajua tabu sasa hivi kwenye lile kundi la playoff pamoja mpaka timu ya 9 yeyote anaweza kuja kwenye playoff.
Yeah.
Yaani yoyote kati yao anaweza kuja kwenye playoff kwa sababu wamepishana pointi moja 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 moja, na kama mtu atachanga vizuri karata zake kwenye mechi zilizobakia, ina maana kuna nafasi kubwa ya kubaki kusogea juu na kuondoka.
Kwenye playoff, yeah.
Kwa hiyo bado ana nafasi, hasa akiboresha mapungufu kwenye safu ya ulinzi ambayo Mbeya City nadhani ni ya kwanza KMC, na wanafuata Mbeya City, afu wanakuja Prison. Ndio timu ambazo zimeruhusu magoli mengi sana msimu huu.
Magoli mengi.
Kwa hiyo nadhani hicho ndio changamoto yao wanayo, na kwa sababu
Mbeya City jana idadi imefika mabao 39 ambayo wameruhusu.
umeona na nani wale Prison wanafikisha 36.
Prison yeye magoli 36.
36. Unaona?
KMC kapigwa chuma 43. Pole sana mtozi Michael Hyera.
Umeona
Chuma 43.
Bwana anakutoa hewani huyo kaka.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani bado hiyo changamoto kwenye safu ya ulinzi ambayo inawaweka kwenye mazingira magumu
Yeah.
Mazingira magumu ya.
KMC. Unajua siku zote wanasema ukijilinda vizuri inakusaidia. Tunaona hawa wengine waliokuwa juu yao sio kwamba wana matokeo mazuri sana.
Yes, ni kujilinda, yeah.
Na ndio maana yani watu wanajaribu wanasare sare. Ndio maana ukiona point walizoachana ni moja moja. Ndio maana KMC, kama Mbeya City atashinda mechi mbili tu zijazo anakuwa yuko juu, ameondoka kwenye hilo kundi kabisa. Kati ya mechi 5 akishinda mechi mbili, wenzake wakiendelea kupata hizi sare sare akina Namungo, Mashujaa, maana anasogea juu, anaanza kuwashusha wale kwenye nani. Kuna Mtibwa pale vile vile na mwenyewe anaemea mashine, Coast.
Coast pia ana usalama.
Kwa hiyo kwa mazingira yao unakuta kuna timu nyingi ambazo ziko kwenye nafasi ya kucheza kwenye playoff au kushuka daraja. Naona hata kwa mazingira sasa hivi walivyokuwa, hadi KMC kwenye makaratasi unaona wenyewe ana nafasi, kama atashinda mechi zake, zote tano zilizobakia, anaweza kufikisha pointi ambazo ni 24 akasogea pale juu au
Kwa KMC ni ngumu kwa sababu na wenzao wanacheza.
ndio nasema kama itatokea.
Na jana kama Mbeya City angeshinda.
Umeona?
Kama jana Mbeya City angeshinda, shughuli ya KMC ilikuwa imeisha.
Ilikuwa imeisha biashara, lakini kwa mazingira yao unaona kabisa. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni timu ambayo inatakiwa kutumia vizuri nafasi zake kama hivi inavyofanya, na inaweza kufunga lakini inashindwa kulinda ulinzi wake.
Yeah.
Naona na kingine nilichokuwa nakiona kwenye mechi ya jana, Singida alikuwa hawana namna nyingine zaidi ya kushinda, hasa ukizingatia wapinzani wake kwenye ile nafasi ya 4 walifanya makosa mechi zao zilizopita.
Yeah.
Unaona TRA alikubali kufungwa, nani JKT Tanzania amelazimishwa sare.
Yes. Yes. Pamba pia sare na Fountain.
Kwa hiyo unaona wao kabisa wale walivyopungua ile kasi, yeye lazima ahakikishe kwamba anashinda, anapata matokeo ya kutosha na anasogea juu. Lakini vile vile kwa nani Singida jana Chuku amefungwa goli. Ndio wajua kama mpira ni sehemu ya makosa.
Na Maurice Chuku kajifunga.
Yaani alijifunga goli. Umeona goli ambalo sasa mbona amekwaje kajifunga vile? Umeona? Kwa hiyo kocha hakuamua kumtoa, alimwomba kumbakiza. Juzi kafungwa kipa akamtoa. Yaani hizo ni sehemu za
Sasa
We mzee unanongwa wewe.
mchezo. Mimi sina nongo, mimi nawaeleza huu mpira.
Kinga mkono hiyo nongwa.
Mimi nawaeleza huu mpira. Mpira ni sehemu, ni mchezo wa makosa. Huyu kafungwa goli.
Unaona, mbona hawakumtoa?
Kajifunga Maurice Chuku.
Yaani na ule mpira
Lakini kwenye situation pale ukitazama
alikuwa na nafasi kubwa ya Chuku kama beki mzoefu angeweza kuupiga kutoka kulipotoka kuliko alichotaka kukifanya kuuzuia ule mpira. Umeona?
Ukiangalia
Alikuwa anaweza kulala akaucheza.
Yaani ile acceleration yake ilikuwa yes.
lakini acceleration ya Maurice Chuku kwa sababu haitaka kupigia break kwenye mpira, unajua.
Kwenye mpira na mpira
Sasa ndio
Angalia, unaona?
akaugusa yeye.
Na Maurice Chuku yeye ni kama alikuwa anamwahi, yani unajua kama alikuwa
Wapi? Akili yake ilikuwa
alikuwa ndio nasemaje,
anawahi eneo yani.
eneo, yes, akakutana na mpira njiani.
mpira goli
Aya, hebu ngoja kwanza mtozi atusaidie tuangalie ile acceleration ya huyo goli la Anderson lile.
unapofungwa mpira. Unaona? Anderson Kofi huyo.
Nadhani ili hapa ile. Piga mpira
Ndio movie inaanza. Umeona?
Ndio hii movie.
mrefu kazuiwa,
M2 aya.
Ukapigwa mpira mrefu.
pia mpira mrefu
Umeona?
Ikapigwa
ikapigwa through
Pasi ndefu.
pasi hiyo.
ambao kwa Ambokile
Na kwanza nani kama Ambokile kama alikuwa amekimbia kwa kasi.
Maurice Chuku yule unamwona? Maurice Chuku ni kama alikwenda kumcover mtu akakutana na mpira.
Mpira ukamgonga.
mpira
Ndio wanasemaje kwenye mpira goli lilifungwa lazima kuwe na kosa.
Yes.
Na kosa ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo nataka mtoe.
Ndio sasa mbona yule wa mwisho walimtoa? Si alifungwa kimchezo?
Labda pressure ya mpinzani.
Mpinzani gani ana pressure? Ndio mpira ujue kwamba makosa yapo. Yaani wakati mwingine makocha wanabidi wawe na kujua wao ni sehemu ya timu. Ni makosa yanafanyika kila sehemu. Kwa hiyo lazima wapokee makosa.
Almasma kinga mkono inawezekana pressure ya Yanga.
Na pressure ya Mbeya City
Na Mbeya City tofauti.
Yani pressure ya Yanga na pressure ya Mbeya City ni tofauti.
Mechi ya Yanga nani? Ni tofauti.
tofauti.
Alafu
Bado mko kwenye ligi.
pia unajua kumekuwa kuna ile kasumba ya Yanga na Singida. Kwa hiyo inawezekana ile pia ile pressure
Yes.
Sasa pale
iliwachukua.
Ikawachukua.
ndo kasaidia kaongeza.
Sasa wao benchi la ufundi la Singida wanajua wao kwa nini walireact vile.
Yes.
Ndio maana nasemaje wakubali kwamba, ndio maana nasemaje kwenye mpira makosa ni sehemu ya mchezo.
Na sababu zao walizitoa, lakini
Yeyote anakosea kwa namna yoyote. Unaona? Na magoli ya namna ile yanafungwa kwa watu wengi duniani.
Hivi Kingamkono, unadhani ni siku utakayofungwa na Mbeya City na siku utakayofungwa na Simba au na Yanga,
Na
Yanga.
ipi ni siku nyepesi kufukuzwa kazi kwa kocha?
Mbeya City.
Yes.
Kwa Mbeya City.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu wanaamini wewe uko juu yao kwa ubora.
Kwa sababu yes, inabidi ushinde mechi.
Wanaamini uko juu yao.
Yes.
Kwa hiyo wana pressure namna ambavyo zinatofautiana.
Lakini sasa ukifungwa na Yanga kuna kosa gani?
Unaona hizo eh?
Sasa umefungwa kwenye mazingira gani?
Si umeona?
Gani?
Mazingira halali kwa sababu mpira umepigwa faulo.
Kwa sababu kwa bahati mbaya kwenye mechi za Simba na Yanga kuna muda huo wanaamini Kingamkono hata kile ambacho huna ndio siku ya kuonyesha.
Unaona?
Yeah. Yeah.
Ndio siku, kwa sababu huwa tunaamini pia pale ni sokoni.
Ya kuonyesha. Yes. Yeah.
Pale yani ni siku ambayo kila mtu anatazama. Yani kuna muda unapigia mpaka simu wajomba zako, oya leo tunacheza na Yanga, nimepangwa.
Bwana, bwana nimepangwa.
Mnaanza.
Kwa hiyo watu wanakuwa na expect kilichokuwa bora zaidi.
Bora, yes.
Nakumbuka ni kocha alikuwa ni Mingange na makocha wengine wamesha kutoa reference. Wanasema siku ambazo unaenda kucheza na Simba au na Yanga, kuna muda mazoezini. Yani hauna hata haja ya kuongeza nguvu ya ziada kuhamasisha watu.
Wachezaji wanapambana.
Basi unaambia bwana kila mtu anaitaka
Kila mtu anahamasika.
Sasa ndio unajikuta una siku mbaya kazini.
mechi.
Lakini vingine tunabidi tumsifu na mpigaji. Na vile vile tunaangalia mazingira yaliyotokea. Kwa hiyo wakati mwingine makocha, ndio maana nasema kocha wao ni zaidi ya sisi tunavyotazama mpira.
Yeah.
Unajua kocha unabidi uwe juu zaidi ya wale washabiki na watu wengine wote wanavyotazama mpira, ili wewe usipate mihemko. Kwa sababu makosa ndo kama yale leo nani, mfano mechi ingeisha hivi wamekufa wangesemaje?
Yeah.
Umeona? Lakini tunashukuru kwamba walirudi kwenye mchezo, wakatumia udhaifu wa Mbeya City, wamewafunga magoli mawili ndani ya dakika moja. Yaani ni kitu ambacho kiliwapoteza kabisa Mbeya City. Nadhani ndio kisa cha hii mechi kufa mapema baada ya kufungwa zile goli mbili ndani ya dakika moja. Kwa hiyo nadhani kwao Singida heko kwao kwa sababu wanaendelea kupambana kutafuta nafasi yao ya nne ambayo ili waangalie bingwa wa kombe la CRDB Federation nani, ili wao wapate tiketi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho.
Wapate tiketi. Yes, kwa upande wa Mbeya City baada ya matokeo ya hapo jana kufungwa bao 4-1, Mbeya City wao wapo nafasi ya 14 kwenye msimamo wakiwa na alama zao 22 katika msimamo wakiwa wamecheza jumla ya michezo 25. Wakati kwa upande wa kikosi cha Singida Black Stars wana pointi 41, wapo nafasi ya 4. Na kwa mazingira namna ambavyo yalivyo, timu tatu za juu ambazo zina kwenye msimamo, kwa maana kwamba Young Africans, Simba pamoja na Azam, wao pia wapo hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Lakini Coastal Union ambaye pia yupo katika hatua hiyo, yupo kule, inawezekana kwa mazingira yalivyo nafasi ya 4 huku kwenye ligi
Ndo anaingia. Yeah.
Ikapotea.
ikawa ina make sense zaidi endapo kama Coastal Union hataingia hatua ya fainali. Kwa hiyo kwa saizi kama unaotaka ushiriki wa kimataifa kupitia ligi kuu kwa kombe la
Finali, yeah. Taifa.
Namba 4 muombe kosi mabaya.
shirikisho, manake Coast hatakiwi kufika fainali kule, kwa sababu bingwa wa CRDB yeye anaenda shirikisho.
Finali. Tayari ana nafasi yake. Yeah.
Kwa hiyo Coastal ndo mtu ambaye anaweza kwa saizi ligi ilivyo, tutauona msimamo hapa, yeye anaweza kaitafuta ile kwenda kimataifa.
Yes.
Lakini bado Kule tutegemea nani kaingia naye kwenye finali.
Asnobad nasema akiwa bingwa.
Zinasema akiwa bingwa.
Yaani mfano Costa akiwa bingwa, maana nafasi ya 4 kwenye ligi utakula tu mzigo wa kumaliza kwenye position, lakini kimataifa utaipata.
Yaani Costa akiwa bingwa, akiwa bingwa yeye anapata tiketi, inakufa moja kwa moja. Utakuwa wewe utaiangalia kwa mbali.
Lakini so far kwa upande huku wa kimataifa nafasi ya 4 bado ina thamani zaidi.
Bado.
Yes. Kwa sababu watatu wa kule wanaonekana wapo tayari kwenye mazingira
Na ndio maana
Tayari wapo eneo lao.
mazuri.
Yes.
Wapo kwenye mazingira. Kwa hiyo hapa Pamba jana kapoteza.
Na ndio maana
Yes.
Pamba nishamuondoa kwenye hizo mbio. Namwacha TRA JKT Tanzania na Singida kwa sababu ukiangalia wametofautiana pointi moja moja.
Na Singida. Yes, tutazame sasa msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo mara baada ya matokeo haya ya upande wa Singida dhidi ya Mbeya City. Ukiutazama msimamo tunaona kwenye eneo ambalo tulikuwa tunazungumza la Singida Black Stars ana pointi zake 41, kuna pointi 38
41 nana za
Na 8 za JKT
za JKT Tanzania, 37 za TRA, lakini Pamba kasalia na 33
JKT Tanzania. Umeona. Pale kuna tofauti ya pointi 5, kuna tofauti ya pointi 5. Dodoma Jiji tofauti ya pointi 5.
pointi 5.
Unaona. Na pale Dodoma Jiji, Pamba wale wameshajihakikishia kwamba sisi hatushuki daraja.
Kwa
Yaani wacheze wachezavyo, hata wafungwe mechi zao zote zilizosalia, wale hawashuki kwa pointi zile walizozifikisha.
mechi zao zote zile 33. Kwa hiyo wao ni uhakika wa kula maisha hivi sasa. Kwa hiyo kwa nafasi ile ya 4 kwa hivi sasa bado inaendelea kupambaniwa. Inaendelea kupambaniwa kwa sababu kuna uwezekano mkubwa uwepo wa timu tatu kule kunatoa nafasi kwamba hii huku inaweza
Nafasi ya 4 bado iko wazi, yes. Coast Union ikapotea.
ikapotea.
kwa maana timu tatu ambazo zipo nafasi ya juu, kwa maana kwamba Yanga, Simba pamoja na Azam ambao wao kimahesabu na mwenendo wao kwa maana ya consistency, unaona wana uhakika zaidi wa kumaliza kwenye nafasi
Simba na Azam. Yeah, uone kama watatoka hapo.
Kwa
tatu za juu.
Yes, wata change to the position.
hiyo wanabidi wamuombe Simba ndo wanacheza na Coast nusu finali.
Yeah. Yes, yeah, Simba na Coast.
Simba na Coast.
Kwa hiyo wanabidi wamuombe Simba wasaidie. JKT Tanzania, Singida Black Star na TRA wanabidi wamuombe Simba wasaidie kwenye mechi yao hiyo ya Coastal Union, amuondoe ili wao wabaki na nafasi yao ya kugombania nafasi ya 4.
Black Stars. Lakini uzuri au ubaya wa mchezo wa mpira wa miguu kwenye dakika 90 kila mtu anapambania mwenyewe. Masuala ya hesabu za kuvunja vidole, sijui Simba afanye nini ili mimi niende wapi,
Yeah.
Tukiwaki.
hizo zinakuwa hamna, hizo huwa zinakuwa kwenye story. Lakini dakika 90 ndizo ambazo zinaweza kaamua wewe unapata kitu gani.
Yeah, hizo ni story tu. Yes, naamua.
Bwana, hii ni Viwanjani na tupo kwenye soka letu. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Andrea Kingamkono pamoja na Iddy Nonga, wote kwa pamoja tuko hapo na tutazama live kupitia Azam Sports 1 HD, na ndio kwanza tumeanza, tupo kwenye saa letu la kwanza kati ya masaa matatu ambayo tunakuwa nayo hapa. Tutazame kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ambao ulichezwa hapo jana pale jijini Mwanza, ambapo Pamba Jiji wao walikuwa wenyeji wa Tanzania Prisons. Lakini kabla ya kwenda kwenye mechi hiyo, Iddy Nonga, kuna taarifa Kingamkono kutoka kule mkoani Singida ambapo mashabiki wa klabu ya Singida Black Stars wao wanatamba kusalia nafasi ya 4, hiki ambacho kwa tunakizungumza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mara baada ya timu hiyo kupata matokeo mazuri hapo jana. Tusikie pia tambo za mashabiki kutoka pale mkoani Singida baada ya ushindi. Kinachofuata ni tambo.
Shangwe.
Yes, taarifa hiyo ikiwa sawa, tutarejea kwa upande wa ndugu zetu kutoka pale mkoani Singida na kile ambacho wao wanakiamini au ambacho wamekizungumza. Lakini pia vile vile tutazame mechi tano za Singida Black Stars ambazo zimesalia kabla ya kumaliza msimu na mechi zao ambazo wanazo kwenye kuwapima kwenye hiyo nafasi ya 4. Wana mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Wenyewe kwa wenyewe.
Na kwa upande wa JKT atakuwa yupo nyumbani.
Mechi hiyo kaka.
Lakini kuna mechi kati ya Singida ambayo atakuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji.
Mechi nyingine hiyo.
Mechi kama ambavyo unaona kwenye TV yako mtazamaji wetu. Lakini Singida atakuwa nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons.
Mechi tena nyingine hiyo.
Lakini Singida atakuwa ugenini kucheza dhidi ya Simba.
Mechi kaka.
Na Singida pia atakuwa ugenini dhidi ya Fred Felix Minziro, Baba Isaya, kata raia majeshi nyakati
Fountain.
Mechi nyingine, Singida na mechi tano ngumu zote.
hizi. Na Fountain atakuwa yupo nyumbani. Na Fountain yeye saizi juzi baada ya TRA nimemwona President Makau kaingia uwanjani, shangwe.
Makau.
Mechi za Singida hizo.
Ni mechi ngumu kwelikweli kama kweli anaitaka hiyo nafasi ya nne, kama ambavyo kwenye mazingira mengi anaonyesha hivyo. Kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ni mpinzani wake wa karibu huyu kwenye miaka hivi karibuni, hata kwenye msimu huu JKT ambacho labda kimewaangusha zaidi na ugumu zaidi kwenye huu mchezo unavyoelekea ni mechi yao ya mwisho ambao walicheza dhidi ya Fountain, walitoka nyuma mabao mawili. Tumeona bao la Paul Peter Kasunda lilimuhitaji aweze kusawazisha ili ichukue hiyo alama moja ambayo wameichukua, na mwenendo wa JKT kwa Kwenye mechi za katikati hapo wamekuwa sio mzuri, mara nyingi walikuwa wanatoka sare nyingi sana kwenye mechi zao, lakini kwa bahati mbaya sasa wamefika mpaka hatua ya kupoteza. Meja Jenerali Isamuhyo ilikuwa ni eneo ambalo timu nyingi hasa msimu uliopita kwenda kuokota alama ilikuwa ni sehemu kubwa na sehemu kubwa kihistoria, lakini hivi sasa mabadiliko labda kiuchezaji, mbinu, labda watu Ahmad Ally tayari washamsoma hivyo, amekuwa ni sehemu kubwa ambayo anaangusha alama. Nategemea mchezo dhidi ya Singida Black Stars ndio eneo ambalo Ahmad Ally kuelekea kwenye michezo mitano ambayo imesalia ni eneo ambalo kama mpinzani wako wa karibu ambao unashindana naye kwenye nafasi ya nne, unaamini kama utamfunga kwenye hii mechi utapunguza kwenye gap kubwa, ukiwa unategemea mechi ambayo unayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu kwenye timu ambazo tutazitaja zenye viwango bora kwenye timu za mikoani, ukitoa wenyewe Singida Black Stars anaingia hapa Dodoma Jiji, utamtaja Coast, lakini bado Dodoma kwenye current performance siku za hivi karibuni ndio yuko hapa.
Wamekuwa ni Dodoma.
Amekuja mechi ya mwisho dhidi ya Simba Sports kama si mkwaju wa penalty ambao rebound ile aliifunga Elie Mpanzu kimbinu. Amani Josia amejiweka kuwa ni moja kati ya makocha ambao wana resources ndogo kwenye bora kwenye quality, lakini kimbinu amekuwa ni kocha mzuri zaidi kuweza kusoma wapinzani.
Yes. Ameorganize team ya.
Then Singida ana mechi nyingine atacheza dhidi ya Tanzania Prisons.
Na Prisons.
Tunamuona Prisons kwenye michezo 10 ambayo ameiongoza Shadrack Nsajigwa Mwandemele Fuso, mechi ambayo alipata ushindi dhidi ya Fountain, mimi kwangu niliona kama ni turning point kuelekea kwenye mechi ambazo zinakuja.
Msajigo.
Mwanzoni alikuwa hana kitu cha kuambia, ilikuwa ni sare dhidi ya Azam ambayo unaweza kuizungumzia kwamba mwalimu alipata sare, then alikuja hapa kwenye mechi ya pili akapoteza mabao 2-0 dhidi ya Fountain. Alipopata ushindi tayari wachezaji wako kwenye hali ambayo wapo na taasisi ambayo jinsi ilivyo ambayo yupo ni taasisi ambayo inaamini sehemu kubwa ni kujituma mpaka tone lako la mwisho.
Mwisho.
Tumezoea mechi nyingi kwa timu ambazo zipo kwa aina ya Prisons, alama moja dhidi ya Pamba ambayo kwenye msimu mzima mpaka sasa hivi tunazungumza ni mechi ya pili wanapoteza kwa nyumbani dhidi ya Yanga pamoja na mechi ambayo wamepoteza dhidi ya Tanzania Prisons.
Prisons. Yeah.
Ulikuwa unategemea alama moja kwa makocha na hali ambayo jinsi ilivyo Prisons ilikuwa inatosha, wakapiga hesabu za michezo mingine. Muona amepambana mpaka dakika za mwisho amepata hiyo alama. Then mechi ya Simba Sports kuna mechi dhidi ya Fountain.
The Fountain.
Simba anaamini kama atamfunga Singida, kama route inavyoenda kwenye mbio zao za ubingwa, inawezekana kwenye sehemu yake kubwa ambayo ameiweka Singida ndiyo si mechi ngumu zaidi kwenye orodha ya michezo mitano ambayo Simba anacheza kuelekea kwenye mechi zake tano kumaliza kwa huu msimu. Kwa hiyo Singida kwenye nafasi yake ya nne vis-a-vis mechi ambazo anacheza na hali ambazo timu ambazo anacheza nazo imekuwa nayo na malengo ambayo amekuwa nayo, ana fixture ngumu kweli kweli kiuhalisia.
Ana fixture ngumu sana Singida Black Stars, na umegusa hapo mechi kati ya Singida dhidi ya Simba. Ni mechi ambayo tunajua kuna upande watakuwa wanamtegemea Singida kama ambavyo kuna upande wanamtegemea Azam kwenye mechi yake na Yanga.
Yeah. Na Ali yes. Yes,
Si ndivyo ilivyo?
Ndio maisha yetu yalivyo.
na Ali mechi ya nani ilivyoisha alizungumza akasema watu wanaona mechi kama rahisi rahisi tumeshinda, watacheza nao hawa.
Rahisi hivi. Kwa hiyo kimazingira kwenye vijiwe vya soka tunajua Yanga atakuwa anamchungulia Singida
Tunajuana.
Bwana wewe, hii mechi twist, alafu mnyama Azam.
atafanya nini kwa Simba, alafu mnyama atakuwa anamwangalia Azam atafanya nini kwa Yanga.
Na kwa sababu Azam kashaokota alama moja kwa Yanga, kuna hii mechi.
Kashaokota kwa Yanga. Kuna hii mechi. Kwa hiyo ukitazama kwenye hizi mechi tano tano, kuna mechi ambazo unaona kabisa kinga mkono. Mimi nikuulize swali moja tu kwa ufupi. Ulisema nafasi ya 4 unampa Singida.
Pamba umemtoa.
Umeona mzigo huo?
Umeona mzigo baba?
Umeona mzigo wa Singida? Na by the way, Fountain unajua 9 eh?
Mzigo upo.
Ndio no.
Fountain kashoot Baba Isaya kwenye mechi 5 kafungwa mechi moja tu.
Moja tu. Yeah.
Kashinda 3, sare yake moja.
Tena moja yenyewe na Prison juzi juzi hapa alifungwa hapa.
Na
Na bado namuona Singida kwenye nafasi. Pamoja na Dodoma kuwa bora, bado naona Singida wana nafasi. Mechi ambayo labda na kwake hapo mechi mbili ndio mechi naziona mechi ambazo kwa sasa kwa tight kama wataendelea kucheza kwa kiwango hiki.
Yeah.
Na Papy Kimoto pamoja na Muibu Kanu wanaitengeneza timu yao upya, wanaisuka kila siku. Na kama wataondoa hizi kelele za nje ya uwanja wakaziacha wakaweka nguvu kwenye timu zaidi, naamini wana nafasi ya kucheza, kwa sababu mechi ngumu naiona hii ya dhidi ya JKT Tanzania, hii ya kwanza inayokuja baada ya mapumziko ya break ya FIFA, alafu ni mechi dhidi ya Dodoma itakuwa ngumu uwanjani, lakini bado wenyewe wana nafasi ya kupata matokeo.
Dodoma. Okay.
Unaona, kutokana na hii
Kwa show alizopiga Dodoma hivi karibuni.
Na uwanja ambao anaenda mara mwisho alimfunga Yanga pale Dodoma.
kabisa kabisa, yani naamini unaona kwa hiyo na mechi itachezwa Dodoma. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu Dodoma atakuwa yuko nyumbani.
So Singida yuko home.
Singida yupo nyumbani.
Ni Airtel.
Singida yuko nyumbani. Kwa hiyo kama kwa hiyo na
Singida yupo nyumbani. Dodoma anaenda.
Mara ya mwisho Dodoma alishinda Airtel pale na Yanga.
pazuri sawa, lakini Singida pale alimfunga.
Ndio.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuendeleza kile alichokuwa. Kwa hiyo nampa bado nafasi. Minziro ana timu nzuri, anajaribu kutengeneza spirit, lakini nasema Singida kama Watatulia, wana timu ya kupata matokeo, kwa sababu unaona magoli yao yanapotoka, magoli yanatoka kokote, yanatoka magoli. Na haya magoli ya kupiga mashuti ya mbali sio hili, sio goli la kwanza la Singida. Na Mosi, umeona Mosi amefunga goli moja la cross.
Imoro pia asha kufunga Ibrahim Imoro.
Yaani Mosi amefunga goli, Mosi Ndumu amefunga goli moja kali sana, ile cross imepigwa alivyoiunganisha, unamuona huyu mchezaji kweli. Kwa hiyo wana kila sababu wao Singida kupambana. Mechi zao ngumu nasema ni hizo mbili, ya JKT Tanzania zidi na zidi ya Mnyama.
Yes bana, kwa mchezo mwingine wa ligi kuu ilikuwa hapo jana ambapo mafande wa Tanzania kwa maana ya Tanzania Prisons wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Pamba Jiji kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza na kufufua matumaini ya kusalia ligi kuu ya NBC. Ushindi huo unawafanya Tanzania Prisons kufikisha alama 20 wakiwa bado kwenye nafasi ya 17 kwenye msimamo, lakini sasa wanaweza kuanza kampeni ya kusalia ligi kuu kwa kukimbizana na Mbeya City, Namungo na Mtibwa Sugar. Tanzania Prisons msimu huu wameshinda mechi 5 na sare kwenye mechi 5 huku wakifungwa mechi 15, hivyo mechi zao 5 za mwisho zitaamua hatima yao. Bwana, Prison nafasi ya 15 15 kwenye msimamo wa ligi hivi sasa wakiwa wanaendelea kupambana.
Nafasi ya 15, yes.
Na mara baada ya ushindi wa hapo jana, ushindi wa bao la jioni kabisa.
Yes.
Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, mechi ambayo ilionekana kuwa na
Yeah.
Mechi tough sana.
ushindani, mechi tough. By the way, niliona Prison wakuwa wame relax kwa kiasi.
Yeah.
Na ndio maana inawezekana ilikuwa ni sababu pia wao kuweza kupata haya matokeo.
Mimi naamini kwenye hatua hizi ambazo zimesalia, hii michezo mitano ambayo imebaki, ni more saikolojia zaidi kwa walimu, ndio huwa wana impacts kwa wachezaji wao, wana inputs kwa wachezaji wao ambayo huwa inatoa kwenye eneo hili Prisons, ili aweze kupata matokeo ama performance kubwa hii aweze kukupa wachezaji. Kwanza lazima uandae kwenye mazingira ya nje ya uwanja, ambie bwana, nyinyi kwenye eneo ambalo mpo bado hamjashuka, hatushuki mpaka iishe. Ndio maana mwanzo nilikuwa nazungumza kwa taasisi ambayo yenyewe ilivyo ya Tanzania Prisons. Kwanza moja kati ya kitu kikubwa ni kutokata tamaa. Kwenye mechi yenyewe ambayo tunaizungumzia jana, tuliongea hapa, kuichukua mabenchi yote mawili, ukimchukua Shadrack Nsajigwa, ukimchukua Francis Baraza na ukichukua aina ya mipira ambao wanacheza Nsajigwa tangu akiwa anacheza yeye mwenyewe anakuambia falsafa yake, play like a captain. Tunamuona Nsajigwa tangu akiwa anacheza akiwa Young Africans, hapa pia aliwahi kuanzia kwa Prisons akiwa mchezaji by then miaka ya nyuma kabla ya kuja Yanga. Ni mwalimu ambaye anapenda mchezaji akiwa na full fitness kwenye dakika 90 zote za mchezo, mtu ambaye anapenda migongano, mtu ambaye anapenda mipishano ya wachezaji. Lakini pia hata ukimchukua Francis Baraza huwa sometimes anakupa back 3 ambao wanacheza kina Kunamba, kina Mwashinga wale kwenye eneo la kiungo ambalo watakujazia viungo wengi pale, wakina eneo la mbele kina Tegis Momanyi, akina na Shishili ambao wataingia baadaye. Hawa ni pia mtu ambaye anapenda kupata hiyo kasi na base kubwa, comfort zone yake ni hapa CCM Kirumba. Kwanza mwalimu wa Prisons aliamua kwanza aweze kwenda kuchallenge hiyo rekodi ambayo wamekuwa nayo Pamba, lakini pia wao hali ambayo wamekuwa nayo, kwanza anza kufunga wewe kwa sababu kwenye mbinu zaidi Pamba mara nyingi wakati wanatoka kina Ibrahim Abraham akina Kenny Kunambi ni watu ambao wanacheza sana kwenye mstari wa juu.
Wewe.
Tumia hayo makosa kwa wewe kuwa na wachezaji wengi kwenye base yao kwenye eneo la ulinzi, ndio eneo ambalo unamwona Chanongo kama ukirejea aina bao ambao amefunga, ni mchezaji ambaye ana maelekezo ya mwalimu, alifocus kwenye maeneo, anaamua anaamini siku moja mara moja huenda makosa akatokea, na hiyo amefanikiwa, amepata. Bado ilisalia. Je, mechi ingeisha kwa aina gani ya matokeo? Ni Prisons ambao walipush mpaka dakika ya mwisho, walikuwa wanajua wanaweza kupata matokeo na wameyapata jana dhidi ya Pamba.
Bwana, bao la kwanza la Haruna Chanongo lilikuwa ni bao ambalo unaweza kusema itumia mistake ile vizuri sana.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Composure ambayo ilikuwa nayo Kingamkono, tukitazama bao hili jinsi ambavyo Haruna Chanongo aliweza kutumia ile nafasi, awareness ya tukio pamoja na eneo ilikuwa muhimu sana, ile anticipation yake.
Yeah, wanaita anticipation.
Ni Chanongo ametumia vizuri udhaifu wa beki Kunambi ambaye alikuwa lile eneo mpira alivyo control ukamshinda yeye akaupitia kama kipanga.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Akaingia mbele yake akafunga. Kwa hiyo nadhani ndo ni aina ya mchezaji ambaye ni unajua
Ni mzoefu.
Kwa uzoefu, yeah.
mzoefu, ameenda Mazembe, unaona?
Yes, yeah. Simba amecheza Chanongo huyu.
Simba amecheza.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ana uzoefu wa kutosha.
Unategemea matukio kama haya akupe.
Yaani akupe zile, anaweza kuwa na maono ya wakati mchezo unachezwa, unaweza kutokea bahati mbaya kama ile.
Yes. Yes, bwana hapa kuna makosa yanaweza kutokea hapa.
Na kosa alilofanya beki ni kuacha ule mpira udunde mbele yake.
Yeah.
Ule mpira uliodunda mbele yake ndipo ulipompoteza.
Sio kwamba kuna namba itaka kuuzima kifuani au kujaa.
Yaani ndo alipokuwa, yaani ndo mpira ulidunda.
Yaani wanataka kuziba, I think alikuwa anataka mezani na kipa, sio?
Ule mpira kama ulidunda niona.
Kwa sababu ule mpira ujue kuna mtu alikuwa mbele ya Kunambi.
Aliruka kichwa yule mshambuliaji wa Prison.
Wa Prison.
Lakini ule huu
Aliruka kichwa.
Hii hapo pap.
hapo, ngoja urudi.
Ngoja unavyorudi, aliruka mtu aliruka kichwa.
Ule
Unaona unavyopigwa hapo, ile cross inavyopigwa, wewe utaona cross inapigwa, huyu
Pap. Yeah. Nadhani ni George
ni hii hapa.
alipoteza
Mpole, ni Mpole.
Angalia mpira wakati unapigwa, kuna
Unaona?
Ni Mpole ule.
mchezaji wa Prison kama George Mpole pap.
Mpole. Mpole. Umeona sasa kosa lilitokea pale. Ule mpira ulidunda.
Ukamgonga kifuani.
Ulivodunda sasa pale hesabu zake, ulivodunda ulimpoteza hesabu zake. Kwamba mpira ni uwe kifuani au ni ucheze na mguu. Alivyokuja kwa tayari ushafika kifuani.
Ukamparaza.
Unajua ukishakuwa na mawazo mawili kwenye mpira, jambo linalofuata ile mpira kukugonga, utashindwa kuuamua. Kwa hiyo ulivyomgonga, ulivyodondoka sasa umedondokea hapa mguu ambao yeye kwake ni dhaifu, kwa sababu alikuwa amekaa ameliangalia goli lake.
Goli, yes.
Huyu Chanongo akapita nyuma yake akaenda akauwai, akafunga goli. Lakini bado unaona kwamba pamoja na Prison kuwasifu kwamba wameshinda hii mechi, bado changamoto zao za safu yao ya ulinzi zilionekana kwenye hii mechi, kwa sababu magoli mawili waliofungwa na Messi Teges, unagundua kwamba kulikuwa na upungufu ambao walifanya, kwa sababu kuna kama goli la kusawazisha lile ambao
Tegis Momanyi.
Yes.
wanafunga yule kabla pasi ya mwisho kwa Teges, yule mshambuliaji wa Pamba alikaa na ule mpira pale katikati kama sekunde kadhaa anahangaika jinsi ya kucontrol ucheze wapi.
Na kucontrol.
Unaona?
Ni Mayombe I think.
Mayombe alikaa nao pale anahangaika aende huko aende, mpaka alipokuja kugundua kama Messi amepita huku ndo akapiga
Yeah.
Yeah.
pasi. Kwa hiyo ni kukosa ule umakini kwenye safu ya ulinzi.
Umakini.
Goli la pili unashangaa ule mpira umerushwa, wao wamezubaa.
Yeah.
Umeona mtu akaingia wa kwanza, na Messi akaingia wa kwanza, umeona hapa anapojitafuta, umeona akajitafuta.
Huyu hapa Zawadi Mayombe. Huyu hapa Mayombe.
Yaani alipata muda wa kujitafuta mpaka kumwekea pasi, na mtu alikuwa karibu na Messi lakini hakumkaba, alikuwa amemtazama kwa macho.
Yes.
Kwa hiyo akatoa nafasi kwake kufunga. Na Messi kwake kufunga goli zake mbili, maana anafikisha goli 7 sasa hivi kwenye kufunga.
Yeah.
Lakini vile vile yuko na taifa, naona kwamba yuko kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba.
Mazungumzo.
Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi yake kuendelea kuambia, na ndio maana umeona nani kuambia anaenda kumkumbatia sana kwa sababu anajua kosa alilofanya, kwani kaniokoa bwana.
Kaniokoa.
Umeona? Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kikubwa zaidi kwa Prison ni ile hali ya upambanaji, kwa sababu ilikuwa dakika ya 71 washapigwa chuma ya pili, lakini wao wakaamka wakaweza kuja kusawazisha na wakaweza kupata goli la ushindi dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa mechi iko wazi, na tulisema hapa tokea jana kwamba mechi itakuwa wazi, watu watapambana kwa sababu kila mtu anatafuta matokeo.
Yeah.
Huu ndo wakati ambao sio wa kukaa nyumbani, na ndio unaona goli zinaenda 4-3 kwa sababu watu wanajiachia.
Kama hii mechi ya jana imetupa goli 5
Goli 5 na ile
5.
na ile ya mapema yenyewe pia
nyingine 5 vile vile.
5.
imetupa goli 5. Na mwanzo tuligusa hapa pia kwenye takwimu kwamba Prison ni timu ya tatu kuruhusu mabao mengi,
Yeah.
Kwa mabao mengi 6, yes.
bao 36.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona magoli ambayo yalifungwa jana. Bao la George Mpole ilikuwa ni la penalty.
Yeah.
Lakini la Oscar pia ukitazama goli namna ambavyo lilifungwa unaweza kusema jana makosa ya safu za ulinzi
Ya safu za ulinzi.
Ulinzi ndio yes.
ndio ambayo, kwa sababu hata goli la tatu kama Mtozi atatuwekea hapa la ushindi,
La ushindi la
La majanga.
unaweza kujiuliza kwamba yani kwa nini Oscar alikuwa yuko peke yake pale? Aenda kupiga ile free header kuna nyakati kama zile.
Free header. Yes.
Ndio sababu nani ile shambulio lilikuwa la kushtukiza. Unajua yani ulipigwa ule mpira pembeni, shambulizi la kushtukiza, waliondoka Prison kwa kasi sana. Umeona? Ikapigwa pasi ya kwanza katikati, nyingine tena ule mpira kama ulipigwa mrefu kabisa.
Kinga mkono ukija kuangalia watu walikuwa wanaweza kumkava kabisa.
Akawai yule
Majango, amini nakwambia.
wasingemkuta kwa sababu ule mpira wasingemkuta kwa sababu ule mpira umeenda pembeni, uvuenda pembeni, imepigwa cross kubwa kali.
Mtoze mtusaidie goli la tatu la Prison.
Unajua kama goli la Singida la Lufunga Ndumwe, Sumana Ndumwe alikuwa peke yake kwa sababu ya ile cross iliyopigwa kule.
Yeah.
Yaani wakati watu wamekimbia kwa spidi pembeni, unajua wakati mwingine watu wanakimbia kwa spidi pembeni, ilipopigwa ile cross, yule bwana ndo akawa kwenye ile eneo.
Yeah.
Kwa hiyo ongera yake kwa kukimbia na kasi ile ya mchezo kwenda kuingia kwenye ile eneo, kwa sababu wale mabeki wote walikuwa akili zao kwa ule mpira unapoelekea kule kwenye kona.
Ya mchezo. Mtoze anapotuwekea lile bao hapa, mimi nitataka kwa sababu kuwa kuna mabeki kama so wawili, wachezaji wawili wa Pamba walikuwa wapo kwenye spidi sawa na Oscar, lakini wao wakapunguza mwendo.
Unaona? Sasa kwenye
Na mtu ambaye alikuwa anaangalia naye mechi, nikamwambia inawezekana wachezaji wa Pamba waliamini ule mpira kule unatoka, hautarudishwa
Mwendo. Yes, hauwezi kuja huku.
ndio maana nasema sasa, sasa ndio hicho nasema.
ndani.
Ndio tunasema game anticipation hiyo,
Yaani ndio nasemaje?
Kwenye kuanticipate tukio.
kukadiria matukio. Kutukio sababu bana huu mpira mpaka mimi niache mpaka utoke kweli, mimi niende kwa jukumu langu mama, sina mtu wangu huyu,
Ndio maana nasemaje?
Yes.
niende mpaka kwenye eneo lake la mwisho.
Ile kasi ya mpiga cross ndio ilikuwa muhimu sana.
Yeah.
Na kwenye mpira mkiwa mabeki watatu au mabeki wawili kwa mshambuliaji mmoja, nyinyi hapo mmezidiwa. Kwa sababu mshambuliaji hana kazi kubwa, kazi yake ni kugusa tu uende mbele.
Hana kazi kubwa.
Umeona, nyinyi mnabidi muhakikishe kwamba kwanza mumzuie yule bwana asifike kwenye ule mpira na muhakikishe ule mpira uende kwenye hilo eneo.
Asifike kwenye ile mpira.
Kwa hiyo mna kazi tatu au mbili za kuhakikisha ule mpira haufiki. Lakini kwa mshambuliaji ambaye amekuwa ameenda, na ndio maana yule kaingia mzima hadi kwenye nyavu, kwa sababu yeye ameenda kujirusha.
Amekutana nao ya.
Umeona, ameenda kujirusha aingie nao hadi kwenye nyavu. Kwa hiyo na kweli hesabu zake zikawa vizuri, amepiga kile kichwa safi, imeenda imejaa nyavuni. Kwa hiyo tunawapongeza Prison kwa ushindi wao, na kama wao wamemwombea Mabaya Mbeya City zidi kwa Singida.
Kwa Singida.
Nadhani na Mbeya City nao sikio nao watakaa kwenye sala wamuombee wakati Prison anacheza na Mbeya, na Singida.
Yes, na mechi za kumaliza msimu za Tanzania Prisons, mechi za kumaliza msimu za Tanzania Prisons, watakuwa na michezo mitano ya mwisho na watakuwa wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Prison atakuwa yupo nyumbani kama ambavyo unaona, lakini pia Prison atakuwa ugenini kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Tanzania Prisons atakwenda ugenini kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Lakini pia Tanzania Prisons atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Na Prison atamaliza msimu ugenini kule mkoani Kigoma pale Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa.
Na Mashujaa. Mashujaa Julio. Hizo mechi zote.
Kwa hiyo hizi ni mechi tano za mwisho za Tanzania Prisons.
Yaani ukiziona mechi zote hizo ngumu. Hiyo mechi ngumu kweli, yani mechi ngumu kwa sababu unaziona kabisa anakutana na watu ambao wenyewe wana malengo tofauti.
Wana malengo tofauti na pia.
Unaona, kwanza anakutana na JKT Tanzania inayotafuta nafasi ya 4, anakutana na Singida ambao wanatafuta nafasi ya 4. Lakini kuna Dodoma ambaye anataka kumaliza vizuri msimu na rekodi zake unaona. Kuna Mtibwa na Prison wote wanaemea mashine, wanataka kuhakikisha kwamba yani mmoja atakayefungwa hapa anazidi kujiweka kwenye anga baya zaidi.
Mashine
Kwa hiyo unagundua ni mechi nyingine ambayo itakuja kuamua hatima ya mtu kushuka au kubaki ligi kuu au kwenda kucheza kwenye playoff.
kucheza kwenye playoff.
Unakuta na Mashujaa nao vivi na wenyewe mpaka saizi hawako salama. Hatujajua nao mechi zao watakuwa wanazicheza.
Tena na base yao nzuri ni home. Yes.
Na uzuri wa Mashujaa na nyumbani kwao wameonyesha msimu huu sio timu ambayo inaruhusu kufungwa fungwa. Wamefungwa na Simba tu. Sijajua Yanga akienda itakuwaje.
Na Azam pia kwenye shirikisho.
Kwa hiyo ukiona ni timu ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo nadhani bado Prison ana mitihani mkubwa na ushindani wake mkubwa. Kwanza kuanzia mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji, anabidi apambane sana kuhakikisha anapata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji. Hayo yatamrudishia matumaini zaidi kwa sababu akishinda atakuwa na pointi 23 ambayo atakuwa amesogea pale juu.
Ambayo alikuwa amesogea pale.
Kama Mbeya City atakuwa amepoteza, ina maana atakaa juu ya Mbeya City na Mbeya City atakuwa amerudi chini.
Mbeya City atakuwa amekaa chini. Kwa hizo ni mechi ambazo zinaweza zikatupa picha kubwa zaidi kwa upande wa msimu wa Tanzania Prisons au utakuwaje, wakiwa na alama zao 20 hivi sasa katika nafasi ya 15 kwenye msimamo, namna ambavyo ligi inakwenda. Kwa hiyo watakuwa na mapambano makubwa sana kutoka pale jijini Mbeya. Timu mbili zote zipo kwenye harakati ngumu. Je, wataweza kuzibakisha timu zote mbili kwenye ligi au zote zitakwenda na maji au kuna timu ambayo itabaki? Ni swala tu la muda na kusubiri kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya kimataifa ya FIFA. Makocha wa timu zote mbili za pale Mbeya, kwa maana kwamba ya Shadrack Nsajigwa akiwa na kikosi cha Tanzania Prisons pamoja na mwalimu Salum Mayenga akiwa na kikosi cha Mbeya City, wanaweza kufanya kitu gani cha tofauti? Hii ni Viwanjani na soka letu ndio ambayo tunaizungumza hivi sasa. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Andrea Kingamkono pamoja na Iddy Nonga. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuja kutazama yale mengi zaidi ambayo tunayo na ambacho tutarejea nacho ni kuhusiana na nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tano wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2025 2026. Ni Clatous Chota Chama, Feisal Salum Abdallah Feitoto au ni Allan Okello? Tunarejea Viwanjani, bado tupo kwenye soka letu, tunaendelea kupiga stori nyingi zaidi kutokana na matukio yale ambayo yametokea. Tumetazama kwa upande wa ligi kuu michezo ya mwisho raundi ya 25, michezo miwili ichezwa hapo jana. Tumekupitisha katika matukio tofauti tofauti, lakini pia matarajio, michezo iliyosalia kwa timu, lakini msimamo namna ambavyo unaonekana hivi sasa. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Andrea Kingamkono pamoja na Iddy Nonga na unatazama live kupitia Azam Sports 1 HD. Bado tupo kwenye saa la pili, tumeingia sasa kwenye saa la pili baada ya kulimaliza saa la kwanza, na katika dakika zetu zile 180 ambazo tunazo. Kwa hiyo tumeanza saa jingine la pili ambapo utamu unazidi kukolea zaidi.
Kabisa. Kabisa na
Kwa sababu eneo tunaloenda saa hizi
ndio eneo ambalo
hata hapo majumbani watu watatoa kalkuleta.
mtu alokuwa na PhD, sijui doctor, sijui nani, anakuwa yuko sawa sana level mtu darasa la 7, mnajadili vitu mko sawa hivi.
Na hii football tunaangalia wote.
Mpaka najiuliza, bwana huyu ndo mheshimiwa?
Wewe umeona chuma ya Chama ile? Mtu anatia maoni, elimu haitakiwi tena.
Hapo ni maoni.
Umeona chuma ya Okello?
Watu wanatia maoni.
Bwana, afu speaking of Okello bwana, chuma aliyofunga ikamfanya kocha Juma Mgunda achambue mwenyewe juzi.
Kwenye moja ya goli ambalo aliwafunga Singida. Unajua alitani kama mtindo ule ule. Alipokea maji akatani afu akachekecha kidogo.
Ndio aina yake ya uchezaji, ndio aina yake akiwa pale.
Basi ni mambo ya kawaida. Kocha Juma Mgunda hakutakiwa kuchambua.
Na yani Juma Mgunda kwenye zile lips linking anasema sio
Akasema sio kweli. Akakataa kabisa. Sio kweli.
Sio ukweli.
kweli.
Yaani sio kweli. Yaani akamlaumu sana mchezaji wake. Na yani beki alifanya makosa yani.
Lakini kwa naangalia highlights kwenye mechi ya Singida nikasema kumbe Okello ndo vitu vyake hivi.
Yeah.
Kiboko kabisa. Sasa bana, kwenye eneo ambalo tunakwenda kutazama hivi sasa mara baada ya performance ndani ya mwezi Mei, kwa maana ya mwezi huu wa 5, tayari tumekwisha imaliza michezo kwa sababu tunaenda kwenye kalenda ya kimataifa ya FIFA. Sasa ni timu za taifa.
Yeah.
Kitakachokuwa kinafuata ni tunarejea mwezi wa 6 kwenye michezo mitano mitano kwenda kumaliza. Performance tumekwisha ziona, tumeona timu zile ambazo zimekusanya alama nyingi, lakini kumekuwa kuna performance za wachezaji. Ni mwezi ambao umekuwa na magoli mazuri.
Bwana we.
Na mengi matamu.
Ni mwezi ambao pia umekuwa na performance nzuri na za kushtua kutoka kwa wachezaji.
Sio mchezo.
Sasa tutazame mwezi Mei, ambapo mwezi Mei tumeshuhudia mbungi ya maana sana kwenye ligi kuu ya NBC baada ya nyota watatu kutoka klabu za juu kwenye msimamo wa ligi kuu kutoka Young Africans, Simba Sports Club na Azam FC kuwa kwenye kiwango bora na kuchagiza vita ya kumpata mchezaji bora wa mwezi huu. Tangu msimu huu umeanza, viwanjani mmeshachambua nani anaweza akawa mchezaji bora wa mwezi kutokana na performance?
Hapana. Ilikuwa zinaeleweka, zinaenda.
Basi nyota hao ambao wanautengeneza mwezi huu wa 5 kuwa mwezi special kabisa ni nyota Allan Okello wa Young Africans ambaye ndio kinara wa ligi kwa sababu ana kwenye assist kule, lakini pia vile vile tuna Clatous Chota Chama sababu bwana kutoka Simba Sports Club, lakini pia tunaye Feisal Salum Abdallah Feitoto kutoka Azam FC, ambao hawa wachezaji watatu wamekuwa na takwimu za tofauti.
Mwamba kabisa.
Allan Okello anashika nafasi ya pili kwenye ufungaji bora, assist 7. By the way, ni mchezaji ambaye kwenye magoli mengi.
Allan Okello ni Faisal
Ni Allan wa pili.
Faisal namba 1, namba 2 Faisal.
Namba 1 ya pili Okello.
Sio 22. Yeah, kwa pia Alan.
Bao 22.
Yes.
Okello 17.
Yes.
Lakini pia tuna Chama.
Chama magoli 12 nadhani.
Tuanze kutazama takwimu, mambo kwa ushahidi kwanza. Mkinga mkono sija kaanza kutoa maoni tu hapa. Yes, tuanze na takwimu za Allan Okello ndani ya mwezi Mei. Huyo hapo Allan Okello, mechi 6, magoli 9, assist 1.
6 9.
Jumla ya mchango wa magoli 10. Mchezaji bora kwenye mechi 4 kati ya mechi 6. Kwa personal achievement kwa mchezaji mmoja.
Yes.
Kabla ya kuja kutazama wote tutakavyoona takwimu zao. Ni takwimu bora kwa kiwango gani na zinaweza zikaonyesha picha mchezaji huyu amekuwa na mchango mkubwa kiasi gani, Kinga Mkono?
Okello kwa takwimu hizo ni mchezaji super kabisa. Unajua kwenye mechi 6 za mwezi mmoja unafunga goli 9. Hiyo ni rekodi ya kutisha kabisa unajua. Kama tungesema kama angekuwa na mwendo huu kwenye mechi zote za ligi ambazo kwa mwezi mara nyingi zinachezwa mechi 4 mpaka 5, ina maana angekuwa na rekodi ya mabao mengi. Sasa tungekuwa tunazungumza mtu mwenye magoli 20 na kitu. Lakini kwa sababu mwezi huu wa 5 kwake umekuwa mwezi mzuri na ameutendea haki, pamoja na mapungufu ya mengi ya Yanga kwenye safu ya ushambuliaji kuwa na wengi majeruhi majeruhi, lakini yeye ameonekana kuwa muhimili wa timu. Kwa hiyo kwa rekodi hizo unampa nafasi kwamba mwezi huu kwake mechi nani tuzo 4 za mchezaji bora wa mechi kwenye mechi 6, maana mechi 2 tu ndo amekosa.
Kwenye mechi 6
Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye alikuwa na mchango wa kipekee kwenye timu na amerudisha kujiamini kwa Yanga katika ndoto zao za kutafuta ubingwa, kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo unamuona ni yani kwa sasa hivi kwa Yanga pale yeye ni mchezaji ambaye ndo amesimama kama kinara, ndo amebeba maono ya timu kuelekea kutimiza ndoto yao ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la CRDB Federation Cup.
ndio
Kwa hiyo unamuona kabisa Okello na anafunga magoli mazuri, magoli ya ubunifu, kipaji kikubwa, anachenga, anapiga faulo, anafunga magoli ya vichwa ndo sijaona, lakini nimeona akifunga magoli ya faulo.
Yeah, Paulo, yes.
Naona kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafunga magoli ya namna nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho anasema ni mtengenezaji mzuri wa magoli. Kwa hiyo vyote unaviona kwake kwamba ametimia kwa namna moja au nyingine. Naona kwangu mimi naona mchezaji ambaye kwa sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga ni muhimili, ameweza kuondoa pressure kwa Pacome ambaye majeruhi yanamwandama andama. Ameweza kuondoa pressure kwa Dube ambaye naye amepoteza.
kwa Dube,
Ameweza kuondoa pressure kwa Depu ambaye naye amepotea kwenye kufunga.
kwa Depu, yes.
Unaona, kwa hiyo wao kundi lolote yeye ameweza kulibeba kwa sababu anafunga, na ukifunga na timu inashinda.
Yeah.
Na sio kwamba anafunga tu, anafunga goli mbili mbili kwenye mechi kama 3 4 mfululizo amefunga goli mbili mbili kwenye hizo. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye anafunga goli nyingi ambazo zinawafanya wana Yanga Na watu wanaopenda mpira wamfurahie na waendelee kujivunia kuwa naye, kuona kwamba usajili huu umekuja kukliki ambao wakati sahihi zaidi, kwa sababu wakati ndio ulikuwa wakati wanaohitaji mtu namna hii, kwa hali ilivyo ndio ulikuwa wakati sahihi wa kuhitaji mtu wa namna hii, kwa sababu bila hivyo kwa hali yao ilivyokuwa inaenda, ina maana kungekuwa na hatari ya kupoteza ubingwa kutokana na mshindani wao wa karibu Simba jinsi anavyokuja kuwapa changamoto kwenye kutafuta mbio za ubingwa.
Wa namna hii. Yes, na Allan Okello pia ndani ya mwezi Mei ameweka rekodi ya kitofauti kabisa kwa mchezaji wa kwanza kufunga idadi ya mabao mawili mawili kwenye michezo minne mfululizo. Kwa hiyo ni rekodi nyingine ambayo pia Allan Okello ameweza kuiweka, lakini pia akiwa amehusika kwenye idadi ya mabao 10 ndani ya mwezi Mei. Huyo ni Allan Okello. Tutazame mchezaji mwingine ambaye pia amekuwa na performance nzuri kabisa ndani ya mwezi Mei, na huyu ni Clatous Chota Chama kutoka Unyamani, kutoka Simba Sports Club. Chama bana, hizi hawa wawili sajili za dirisha dogo.
Yeah.
Takwimu za Chama hizo hapo ubaoni kama ambavyo unaziona. Mechi 6 ndani ya mwezi Mei amefunga magoli 5, ana assist 4, amehusika kwenye jumla ya magoli 9 akiwa mchezaji bora kwenye michezo 5. Hiyo nayo pia ni rekodi msimu huu, mchezaji mmoja. Nafikiri pia hata kwa inawezekana hata hii rekodi tukikaa sawa kwenye hii takwimu inawezekana
Kwa rekodi kwa muda mrefu kwenye ligi kuu, sidhani kama kwa sababu na hii tuzo hapa katikati miaka ya nyuma kulikuwa haipo,
Nadhani
na tangu imerejea tena ya man of the match ni kwa mara ya kwanza.
tangu imerejea, ina maana kwamba Chama kwa mara ya kwanza anaweka rekodi mpya hiyo
Yes, ni kwa mara ya kwanza mchezaji bora kwenye mechi 5 mfululizo.
kwa michezo mitano mfululizo.
Unaweza kuona takwimu imekaa hapo, lakini kwa nilivyomsikia Ally Kamwe juzi inabidi tu balance. Unavyosema hii Allan Okello pia kwa mara ya kwanza kule magoli mawili mawili kwenye mechi 4.
Sawa, ndio tumezungumza kwa mara ya kwanza.
Sasa hapo tuendelee sasa mkono. Sha balance mzani.
Hatuwezi kumkataa.
Bana,
umekaa sawa.
Sasa kwani tumezungumza.
takwimu za Chama hizo Iddy Nonga.
Bana, ni kitu ambacho unaweza ukasema ukazungumza, unaweza tu ukasema what a performance. Ni kiwango bora kabisa cha Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amekionyesha akiwa na Simba Sports. Inawezekana isiwe story kubwa, lakini ikawa story kubwa huko ambapo ametoka Singida Black Stars, ameingia kwenye kikosi cha Simba ambacho kilisajili nyota wengi kwelikweli, dirisha dogo, Selemani Mwalimu tumemuona hapo, lakini pia kina Anset Ura, kina Liba Segeye na wachezaji wengine ambao wako eneo hilo. Clatous amekuja hapo, amejitengenezea eneo la ufalme ambao mara zote amekuwa hivyo, anafunga mabao muhimu kwelikweli, na ambaye ni kiungo mshambuliaji huyu kwenye mpira wa kileo ukitoa mshambuliaji bado wachezaji wanaingia kufunga, lakini Chama amekuwa ni man of the moments kwenye michezo mingi kwelikweli ambayo mnyama amekuwa anacheza, na pedigree kubwa ambayo inazungumziwa kwenye kilele cha mafanikio ni lazima uweze kudeliver kwenye michezo mikubwa. Chama hiyo ametupa kwenye mechi kubwa ambazo amekuwa amecheza, na hata Simba kwenye nafasi ambao waliopo ya pili hivi sasa wameenda mara mbili kwenye nafasi ya kwanza, wametoka. Chama amekuwa amehusika kwenye eneo kubwa kwelikweli, na kuwa man of the match kwenye michezo mitano sio kitu cha kawaida, na ukiwa mchezaji ambaye anacheza kwenye mechi sita, unajua mchezaji wa kiungo ni mechi moja pekee ambayo hajakuwa kwenye hiyo man of the match.
Kati ya mechi 6.
Na kama kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji hatujui ambacho kingetokea, angefunga ule mkwaju wa penalty, labda tungekuwa tunaongea story nyingine tofauti kabisa, lakini mara baada ya kukosa ule mkwaju wa penalty akafunga Elie Mpanzu, ndio akawa man of the match. Huenda Chama hiyo tuzo angepita nao, lakini kwenye lugha ya kuizungumzia lugha moja na ukaeleweka, ni Chama yupo kwenye vitu ambavyo anavifanya, vitu vya kichama chama vile ambavyo tumemzoea akifanya. Amekuwa ni mchezaji muhimu kwelikweli kwenye kikosi cha Simba. Utofauti wake kwa kitimu nzima na Young Africans hawafungi wachezaji wengi, lakini kwa Simba Sports naye pia Chama anaingia kwenye hilo eneo. Selemani atakupa mabao, kina Liba Segeye atakufungia mabao, lakini kwenye mechi kwenye ile goal XG ya goal, XG ya goal kwenye mchezo, kwenye kabla mechi haijachezwa, kwa sababu wana hiyo eneo la Chama kufanya vizuri. Kama hajatengeneza bao, una uhakika anaweza kawa ni mtu ambaye akauathiri mchezo. Ndio Chama tuingiza kwenye hiyo debate. Kwa ni michezo sita kuhusika kwenye mabao 9 kwa man of the match kwenye michezo mitano ni kiwango bora bora kabisa ambacho kimetufanya tuingie kwenye mjadala mwingine huu, mchezaji bora wa mwezi. Lakini yote kwa yote ambacho tunazungumza utaelekea kwa Chama, amekuwa ni mchezaji bora na mwenye consistency hasa kwenye mwezi Mei tangu ametoka kwenye kikosi cha Simba Sports.
Yes, Clatous Chota Chama ambaye pia alijiunga na Simba kwenye dirisha dogo akitokea Singida Black Stars ni performance nyingine bora kabisa miongoni mwa wachezaji ambao walihusika kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu, ingawa alikuwa ni hapa hapa ndani, lakini ameonyesha impact kwenye timu ambayo amekwenda.
Yeah.
Ni the same pia na kile ambacho tumekiona kwa Allan Okello, ni usajili wa dirisha dogo, wamekuja kuongeza thamani zaidi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia kwa ligi kwa ujumla. Kipenzi cha Watanzania jana hapa meza ilikubaliana kwamba utakavyozungumza Chama, Allan Okello, Kuna ile ligi ya jumla, afu kuna Feisal ambaye ana ligi ya peke yake.
Yes.
Kuna muda tunavyomchambua unapunguza kidogo kwanza spidi afu unamzungumza.
Kabisa.
Sasa Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango bora sana, mwendelezo mzuri ndani ya mwezi Mei kutoka Azam FC ambaye pia ndio kinara wa ufungaji wa ligi. Takwimu za Feisal kama ambavyo unaziona ndani ya mwezi Mei, amecheza jumla ya mechi 6, kafunga magoli 8, hajatoa asisti hata moja, amehusika kwenye jumla ya magoli 8 na amekuwa man of the match katika michezo mitatu kati ya michezo 6. Kingamkono, takwimu za Feisal ndani ya mwezi Mei.
Feisal ni mchezaji mkubwa kwenye timu ya Azam na kwa Tanzania kwa jumla. Ni kiungo ambaye ameonyesha ubunifu na amekuja kuziba mapungufu ya yale ya Azam kwenye safu ya ushambuliaji. Kama tulivyomuona Okello, basi Fei naye amekuja kwenye hilo hilo kwamba amekuwa na mchango wa kipekee kwenye timu ya Azam na anafunga magoli, anatengeneza, ni mzuri sana kwenye kuingia kwenye maeneo sahihi na kutengeneza magoli ambayo yanawafanya Azam iendelee kuendelea kupambana kubaki kwenye ile nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ikiwa inaendelea kusubiria. Je, kama vile fisi anafukuza mkono, kama unaweza ukadondoka, kuna muda mtu akadondoka pale juu naye akaja akapita akaingia.
Kadondoka.
Na kwa mpaka sasa hivi kwa huu mwezi Mei nimeona jinsi gani kocha Ibenge ameweza kumtumia vizuri kama mshambuliaji pale, anakuwa anazunguka nyuma ya washambuliaji na amekuwa amefunga haya magoli 8 unayaona hapo, na hajatengeneza bao lolote lakini amefunga goli 8.
Eneo la juu kabisa, yeah.
Kwa hiyo unaona anakuwa na sifa nyingine kwamba pamoja amepungua uwezo wa kutengeneza, lakini bado amekwenda kuhamisha ule uwezo wake, amekwenda kuwa mfungaji kwa sababu hiyo ni sanaa ambayo
Ni kiungo, lakini
Inawezekana ile positioning ya Fei hususan eneo kubwa la mwezi huu tulipomuona, kwa sababu
anayo.
ni ngumu kutengeneza kabisa.
kuna magoli amefunga kama center forward yupo juu
Tena
Yani juu
kabisa.
kama goli la kwanza alowafunga KMC nadhani.
kabisa. KMC mechi ya juzi.
Yeah.
Yes, unasema huyu ni striker.
Mechi zote mbili, magoli yote
Magoli yote mawili kama
Yes, mawili unasema huyu ni mfunga.
mawili aliyofunga.
center forward.
Yes,
Kwa hiyo nadhani kwa sababu Ngita bado hayuko kwenye Kitambala bado anani.
Kitambala pia.
Kwa hiyo Azam inamtegemea mtu kama yeye ambaye naye ameonyesha ubunifu kusogea pale juu. Kwa hiyo nasema Ibenge amefanikiwa na mwenyewe Feisal ameendelea kujipambania na kuonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo nadhani kwake ni kubwa. Lakini ukiangalia kwa takwimu zote kwa jumla kwa mwezi huu hao wote watatu unagundua kwamba aliyekwenda hatua kubwa zaidi ni Okello kwa sababu ya magoli 9 amefunga.
Extra miles. Yes.
Kwa hiyo unamuona kabisa yani jumla magoli 10 amehusika, ametoa pasi. Muone mchezaji ambaye anakwenda moja kwa moja kwenye, sisi sio watu wa tuzo. Wale watu wa tuzo kuna vigezo vyao vingine vingi ambavyo wanavyo, wanaviangalia.
Yes, lakini yes,
Inawezekana hata wote watatu wasiwepo, akawepo wachezaji wengine kabisa kwa sababu wao wana vigezo vyao. Sisi maoni yetu kwa hivi tulivyoona kwa takwimu hizi, Okello anastahili kwa hapa.
Yes, kinga mkono hiyo ibaki kama question mark. Bwana, tuungane na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka hapa jijini Arusha ambapo bondia Terence Crawford tunajua yupo kule jijini Arusha Na Mvungi ana jambo ambalo anataka kutujuza namna ambavyo bondia huyu kutoka nchini Marekani anaendelea kuenjoy mazingira ya Tanzania akiwa kule Arusha.
yeah.
Mvungi. Akikaa sawa hapo, tunapaswa kuweza kuungana naye na kuweza kutujuza hasa namna ambavyo mazingira yalivyo kama ambavyo unaona Mvungi tayari yupo eneo la Mvungi.
Round Table Hill, na hapa tuko naye Nasoro kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Nasoro, sisi tunakufahamu vizuri, lakini jitambulishe tena, Watanzania wanaotufuatilia kupitia Azam TV waweze kufahamu kile kinachoendelea hapa.
Kwa majina naitwa Nasoro Gharama Tatu na afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Sasa kama ulivyosema, asubuhi ya leo tumeianza ziara hii tukitokea hotelini ambapo Terence Crawford, timu ya Azam, Bodi ya Utalii pamoja na familia yake tumeanza ziara hii katika bonde la Ngorongoro. Sasa kwa nini Ngorongoro? Ngorongoro ni bonde ambalo lipo katika yale maajabu saba ya dunia, eneo la urithi wa dunia limeingia eneo hili, lakini pia ni eneo ambalo kuna species nyingi zaidi za wanyama ambapo mpaka sasa hivi tayari Terence ameshapata nafasi ya kuwaona simba, pata nafasi ya kuwaona tembo, lakini pia na nyumbu. Lakini pia tumepita katika eneo ambalo amepata kuona species za ndege wa flamingo, na tuko njiani kuelekea kwenye maeneo ambayo ataweza kwenda kuwaona rhino na wanyama wengine wengi zaidi. Lakini kubwa na la kuvutia zaidi, tutakuwa na lunch ambayo itafanyika ndani ya kreta hii ya Ngorongoro siku hii ya leo, na kuna Mambo mengine mengi ambayo ataendelea kuya experience katika ziara hii. Kwa hivyo niwaombe, tutakula hapa lunch hapa chini sisi Terence na familia yake.
Tutakula hapa ndani ya Ngorongoro.
Kwa hiyo leo Idi inafanyikia ndani ya bonde hili tukiwa na timu nzima ya Terence Crawford, timu ya Azam na bodi ya utalii Tanzania. Kwa hivyo niwaombe mashabiki hasa wa Terence duniani kote Tanzania waweze kufuatilia ziara hii, lakini hii yote ni katika kuendelea kuwahamasisha kwamba vitu kama hivi vinaweza kufanyika katika maeneo yetu ya vivutio vya utalii. Watanzania wahamasike kwa utalii wa ndani, lakini na mashabiki wa Terence Crawford dunia nzima waweze kuona kwamba wanaweza kupanga safari zao katika maeneo kama haya mazuri kabisa ya Tanzania.
Safi Nasoro, hili linaleta ladha ya namna gani katika ile kutangaza vivutio vya utalii Tanzania kupitia wanamichezo hawa wakubwa na mashuhuri zaidi duniani?
Kwanza tufahamu kabisa kwamba hawa ni watu ambao wana wafuatiliaji wengi duniani na haswa katika mchezo wa ngumi. Terence amekuwa ni bondia ambaye kwa miaka ya karibuni amejizolea umaarufu mkubwa na mashabiki wengi. Kwa hivyo sisi tunachokifanya kupitia ushawishi ule ambao Terence yuko nao, tunataka tuihamishe sasa ile audience ya ngumi ambayo inamfuata Terence ihamie kwenye upande huu ambao yeye mwenyewe amechagua na amekubaliana kushirikiana na mamlaka mbalimbali za utalii ndani ya Tanzania ikiwemo Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hivyo tunatumia ushawishi wake kuwashawishi mashabiki wa Terence na wale wengine waweze kuwa sehemu ya kutembelea maeneo ya vivutio vya utalii.
Nashukuru sana Nasoro, tunatumaini tutayapata mengi mengi kutoka katika ziara hii ya Terence hapa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, mengi sana yanakuja.
Ndio.
Watu wa tune wafuatilie ziara hii, watajifunza mengi na naamini watahamasika.
Asante sana.
Asante.
Na jambo jingine la kuvutia zaidi ni namna ambavyo mwanamama hapa dada Peti naye amekuwa ni kiunganishi muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wageni walioko katika ziara hii wanapata kile wanachokitarajia ama hata zaidi ya kile wanachokitarajia. Karibu sana, tukumbushe tena jina lako na utuambie nini ambacho mmekuwa mkimwandalia mgeni huyu Terence na msafara wake.
Kwa jina naitwa Petronila Thomas Mtei, ni CEO wa Hadada Safaris Tanzania, tuko Arusha. Kwa mara ya kwanza nilivyopewa jukumu hili na bodi ya Tanzania Tourism Board, nilipata ushawishi mkubwa na niliandaa safari ile na kuikabidhi. Mara moja nilipata majibu kwamba wameipenda wenyewe kabla hawajafika hapa. Meneja yake alivyoipokea na Teresa alivyoisoma akiwa kwao, walifurahia na wakasema they are ready to come to Tanzania. Baada ya hapo tuliendelea na mchakato kwa kuchagua hoteli mahiri kwa ajili ya safari hiyo, na mpaka hivi tunavyosema leo kila mahali wamepafurahia mno na wameshaona spishi mbalimbali za wanyama, national parks na sehemu part ya maisha yao ya michezo vile vile waliweza kuiona wakiwa Dar es Salaam. Sasa hapa leo tuko Ngorongoro. Hifadhi asubuhi ilikuwa kidogo chill, lakini mpaka sasa tumeshapata hali ya hewa ambayo ni salama sana, na wameona flamingos, wameona simba, wameona masikio ambayo ni elephant, na tunaamini kwenye database yake ya ma audience watafurahia kuja Tanzania haraka sana. Na Tanzania unasafiri Januari to December, haina closed. You can come to Tanzania anytime.
Sawa.
Asante.
Nakushukuru sana, tutaendelea kuyapata mengi, na kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia ni kwamba tuko katika matangazo ya moja kwa moja wakati huu katika bonde la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Tuko ndani ya Ngorongoro katika ziara hii ya bondia mashuhuri kutoka nchini Marekani Terence Crawford na familia yake, ambao kwa muda huu kama tunavyoweza kuona kwa ndani ya gari pale, Terence na familia yake wako na ujumbe wake pia wapo ndani ya gari hii ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Azam tukiwa tukikuletea kile kinachoendelea katika ziara hii kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii Tanzania na
Yes, mwenzetu Ramadhani Mvungi ameweza kutujuza hasa kile ambacho kinaendelea kutokea pale Ngorongoro, ziara hiyo ya Crawford ikiwa inaendelea hapa nyumbani Tanzania. Yupo moja kwa moja kutoka kule nchini Marekani na ameweza kuexperience vitu vingi sana. Alipita pia viwanjani, lakini pia kwenye maeneo tofauti tofauti ya kimichezo. Aliweza kupita kwenye gym kwa sababu yeye ni bondia, akaona namna ambavyo mambo yanakwenda. Mtandao ukikaa sawa, tunaweza tukajiunga naye tena, lakini tulikuwa tunazungumza kuhusiana Na swala zima la nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei kwa upande wa ligi ya NBC msimu huu wa 2025 2026 kwenye mwezi Mei, nani ambaye ana nafasi ya kuweza kuwa mchezaji bora? Tumetazama takwimu za mchezaji Allan Okello wa Young Africans ambaye amehusika kwenye idadi ya mabao 10 ndani ya mwezi huo akiwa man of the match mara 4. Tumetazama takwimu za Clatous Chota Chama kutoka Simba ambaye amehusika kwenye idadi ya mabao 9 ndani ya mwezi Mei akiwa ameshinda man of the match mara 5, pamoja na mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto kutoka Azam FC, Feitoto ambaye yeye amehusika na jumla ya mabao 8 ndani ya mwezi Mei akiwa man of the match katika michezo mitatu. Swali pekee linabaki ni nani ambaye anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei? Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Andrea Kingamkono pamoja na Iddy Nonga. Bado tunaendelea kupitisha zaidi na muda bado upo sana, unaweza kumshtua ndugu jamaa washikaji nini bwana, leo ikiwa ni siku ya Eid, lakini huku vitu vinaendelea kufanyika, madini yanapatikana ya kutosha kabisa.
Bwana Vitu vinashuka huko.
Sasa tukiachana na upande wa kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei ambao pia ina mjadala wake, tuzame kwa upande wa magolikipa tukiwa tumebakiza raundi 5 kabla ya kumaliza msimu.
Yeah.
Huku nako pia kuna heka heka kwa sababu kigezo huku ni namba tu, mchezaji mwenye clean sheet nyingi.
Huko ni clean sheet. Hata ukishika nafasi ya mwisho tupe clean sheet.
Sasa tutazame vita hii nayo jinsi ambavyo ilivyo
Umeokoa ngapi?
Yeah.
na tutazame orodha ya magolikipa wenye clean sheet nyingi mpaka hivi sasa au kwenye ule msimamo jambo limekaaje na takwimu ni kama ambavyo unaziona hapo. Djigui Diarra yeye ana jumla ya clean sheet 13. Lakini pia tunaye kwa upande wa Kasali, sawa bwana, Mahamadou Kasali ana clean sheet 12, lakini Aishi Manula 11 anazo pale, lakini pia Amonome ana 10.
Yeah.
Ukitazama kwa upande wa Zuberi Foba ana 8, Eric Johola yeye ana jumla ya 7 pamoja na Yona Amos ana jumla ya clean sheet 7. Hii ni orodha ya clean sheet kwa magolikipa. Ukichukua zile za Aishi na Foba ndio jumlisha wale kule.
Wanakuwa na 18,
Haya,
19 hizo wanaondoka nazo.
19.
hawa ni wachezaji kutoka timu moja. Yaani Manula ana 11, Foba ana 8.
Mwenzake ana 8. Ibenge anafanya rotation yake ile wa goalkeeping pale.
Rotation ya Ibenge inaweza ikaonyesha kwamba
Angestiki na mtu mmoja, saizi mtu yuko juu pale.
Na ana maana kwamba Ibenge ana makipa bora zaidi kwa sababu makipa wote
Yes, yeah.
yes.
wawili kila mmoja akiingia pale anakuja kuonyesha kitu cha maana na ushindani umekuwa mkubwa.
Yeah.
Ndio hicho unachokiona Foba ana 8,
Yeah.
Yeah.
Mwenzake ana 11, ni tofauti na timu zingine zote ambazo ziko.
Manula ana 11, umeona?
Katika timu 16
Na kwa sababu hizi timu nyingine ukimuondoa kipa namba 1, ukimweka namba 2, siku hiyo mnaanza kutafutana.
Yeah. Bas.
shughuli inakuwa nzito.
Majanga yanakuwa mengi, mnaanza kuulizana mengi, unaona kabisa. Lakini kati ya hawa na msifu kipa wa Mashujaa ni kipa unaona kabisa ni miongoni mwa kipa hizi clean sheet 7 si mchezo kwa timu kama Mashujaa, timu ambayo imeruhusu magoli machache na imefunga magoli machache, na moja ya sababu ya Mashujaa kutokufungwa nyumbani, na yeye ni miongoni mwao, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yake ya Mashujaa.
Eric Jora.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaangalia wale wana performance zile, lakini muangalie huyu material zake zilizomzunguka kwenye safu yake ya ulinzi na yeye jinsi anavyopambana kuendelea kupambana kubakisha timu ikiwa salama. Yaani makipa ambao wanafikiwa zaidi na wapinzani kuliko makipa labda wengine wote waliokuwa juu kutokana na aina ya timu yao inayocheza.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeye na Amos
Amos.
Na Amos, yayo na Amos.
unawaona ni makipa ambao wanakutana na changamoto nyingi sana za mipira kuwa karibu yao na wapinzani kulinganisha na labda Diarra. Kuna wakati Yanga inatawala mchezo kwa asilimia kubwa.
Lakini hata Jean Monome kutoka TRA naye pia tusi
Mwanaume pia. Yeah.
Unaona?
Tena kama Yona Amos nadhani msimu uliopita ndio kipa ambaye kuna saves nyingi sana.
saves nyingi ya.
Yes, kwa sababu kama ulivyosema Kinga wanashambuliwa kweli kweli.
Wanashambuliwa sana, wanafiki
Kwa hiyo ni makipa ambao tunawapa nafasi kutokana na kile wanachokionyesha. Kwa hiyo hii ni changamoto, bado timu zinafungwa lakini bado kuna watu ambao wanaonyesha ubora, kwa sababu nani Pamba wameruhusu goli 20 na za jana za kwa kama 24 au 25 ukichukua za jana.
za jana
Kwa sababu walikuwa wamefunga goli 23, jana wamefungwa goli, kwa hiyo inafika 26.
26 goli 3
Kwa hiyo unaona ni hizo goli zinafungwa, lakini kuna mtu pale yuko golini anafanya save za hatari za kuhakikisha timu yake inabaki salama. Kwa hiyo ni mambo ya kuwapongeza aina hii ya makipa ambao wanapambana kuhakikisha timu zao zinabaki salama na kuendeleza kuleta ushindani kwenye ligi dhidi ya vigogo ambao tunaona kuna wakati Yanga inatawala mchezo 70% kama mechi ya juzi ya Yanga na Namungo.
na Singida na Namungo.
Namungo amepiga shuti tu mara moja, umeona? Kwa hiyo mechi karibia mechi nzima Namungo amefika golini kwa Yanga mara moja. Kwa hiyo unaona kabisa Diarra anasifiwa kama ana clean sheet sawa, ana save, lakini bado ana nafasi kubwa yeye kuwa salama muda mwingi wa mchezo kuliko muda ambao anafikiwa. Kwa hiyo unakuta ana hizo sababu za kufanya. Kipa wa Simba naye kuna wakati mwingine Na mwenyewe anajitahidi kwa sababu kuna changamoto naona kuna wakati
Simba ni golikipa wa Simba huwa anakuwa kazini.
anakuwa kazini, yes, kutokana na yani unaona.
Yani Kasali anafikika.
Kwa hiyo hicho unakiona kuna hiyo
Nakiona.
Na saizi kwenye huu mwendelezo wa kutafuta golikipa bora wa ligi imekuwa ni very tricky, kwa sababu zamani kama vilivyozungumza King, inawezekana mechi ikahusisha Yanga labda dhidi ya Dodoma, Yanga dhidi ya Namungo kama ambavyo imepita, ama Simba dhidi ya timu nyingine, ambapo unawezekana ukaenda tu kwenye mechi ukasema hii mechi bwana kipa anamaliza na clean sheet ya ruhusu bao lolote.
sababu ya kwa
Lakini kwa sasa kumekuwa kuna uthubutu, walimu wamekuwa wajanja kweli kweli. Kama mchezo wa Namungo kunamuona Juma Mgunda, inawezekana kwenye ubora wa Yanga kwa wanajua siwezi kumachi nao, lakini kuna sehemu ambazo kwa wanajaribu wanajitahidi kwenda na kweli mabao yanapatikana. Na Jigi kama utamwangalia reaction yake, inawezekana reaction ambayo walifanya kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, yes, ya bao la kwanza la lile lililotokea Mwamnyeto, then mechi dhidi ya Singida Black Stars na mchezo dhidi ya Namungo, unamwona ni kipa ambaye hii tuzo hasa kwa msimu huu inaonekana anahitaji kweli kweli kwenye kuwa golikipa, yes, mkali kweli kweli, anahitaji kweli tuzo.
Dhidi ya Dodoma baada ya bao la kwanza. Na ndio maana amekuwa mkali.
Inawezekana ukapima kwenye ubora kwenye msimu zaidi ya minne au mitatu ambao amecheza kwenye club level, timu inakuwa bingwa, wachezaji wako wanafanya vizuri, as a goalkeeper kwenye individual performance lazima ujivunie kuwa kipa bora wa msimu. Kwa hiyo Jigi namuelewa, lakini pia Kasali kama ambavyo tumezungumza hapa ni moja kati ya makipa ambao unawaona wakiwa kwenye mechi, japo kwa mujibu wa tabia za makipa ni kila baada ya miezi mitatu lazima atakupa blanda moja, lazima uondoke nayo hiyo tabia, si tabia, kwa tabia za makipa, lakini tumeona ni kipa ambaye anajitahidi kweli kweli.
Yes, mistakes huwa zinatokea.
Makipa wengine wametoka hapa, nadhani moja kati ya eneo kubwa ambalo la kuzungumziwa naweza tusikimbie ni eneo la Azam FC. Kimtoa Aishi Manula, kimtoa Zuberi Foba ambao wote wana viwango bora, ilikuwa kwa Florent Ibenge yeye mwenyewe kumtazama anaweza akatoka vipi. Jibu ambalo ametupa, inawezekana swala la clean sheet ambayo magolikipa anapambania, inawezekana mwalimu anasema bwana, mimi na idadi zangu za mechi, bwana wewe nitakupa mechi zako kadhaa, ama kutokana na kiwango chako nitakupa mechi hii. Sasa kama unapambania hiyo tuzo ya golikipa bora, pambana kwenye mechi tukuone hapa. Kwa hiyo tunamuona Aish ameproduce hiyo performance, ana clean sheet 11, Zuberi ana clean sheet 8.
8
Kwa hiyo moja kati ya eneo kubwa la kusifia ni kwa Florent Ibenge na Azam yake, ameweza kuwa manage makipa wote wawili kwa wakati mmoja. Hapa tunaweza tukaulizana mara mwisho Tabu Msheli kudaka ni lini? Kipa wa Simba namba 2 kudaka ni lini kwenye ligi? Inawezekana ikawa ni debate nyingine kubwa kabisa. Kwa hiyo ukimtoa Azam, inawezekana pia na Singida Black Stars, mwalimu anajitahidi sana kwenye benchi lao, tunamwona Metacha, Abbas Ogigi kuna muda anaingia hapo.
Amos Abaso.
Kwa ni nzuri na resi ni nzuri kwelikweli. Ni eneo lingine ambalo kuna vita ya ubingwa, vita ufungaji bora, tumeibuka sasa hizi tuzo mchezaji bora mwezi Mei, then tupo kwenye eneo la golikipa bora hapa.
La golikipa bora.
Yeah.
Na kwa upande wa tuzo au ya golikipa bora kwa ligi yetu sisi tunaangalia clean sheets. Kuna ligi nyingine utaangalia number of saves, umeokoa michomo
Kabisa. Yeah.
ngapi?
mingapi ambayo umeweza kuifanya. Nafikiri ni La Liga.
I think La Liga kwa sababu EPL pia wanatumia clean sheet wao.
EPL pia wanatumia clean sheet. Uzuri au ubaya wa clean sheet inakuwa ni ya timu.
Yeah, ile ya timu ile.
Ingawa wewe golikipa ndo utahesabiwa mwisho wa siku. Na ndio maana kuna muda unamwona golikipa anakuwa mkali sana kwa sababu ile clean sheet haimtegemei yeye tu, inategemea pia kwenye timu, kwa sababu kuna takwimu nyingine unakuta beki kwenye takwimu zake anahesabiwa pia kwenye mechi alizocheza clean sheet zimepatikana
Yeah. Yeah, ni timu. Yeah.
Ngapi?
Yeah.
ngapi. Kwa hiyo ipo tricky kidogo kwa sababu kuna muda beki anaweza kusababishia makosa golikipa ukafungwa,
Kwenye safu yao ya ulinzi.
Yeah.
lakini kuna ile number of saves ambayo mara nyingi wengi huwa wanaamini kama Bosa Morris Chuku pale.
Kama goli la Chuku lile. Pale kipa unamlaumu vipi?
Ile Amasi jana kadaka.
Ndio.
Amasi pale clean sheet imeenda.
Imeondoka ile.
Imeenda vipi? Imeenda vipi na chuma imeingia golini? Clean sheet hamna pale.
Sasa ndio hiyo anasema ndio ishaenda, yani haipo.
Yani nasema clean sheet imeenda. Yani hiyo ishaenda kwa sababu si goli limeruhusu.
Imeondoka hiyo,
Ndio maana Diarra ile mechi na Dodoma pia unakuta imeenda.
Ya Mwamnyeto imeondoka hiyo.
Kwa hiyo clean sheet bwana inavyohesabiwa ipo tricky kidogo goalkeeper,
Yeah.
Hata na Mungu clean sheet hamna.
yes.
Yes, yeah, Namungo pia ya Kabunda ile.
Kwa hiyo katika msingi huu.
Yes.
Lakini ukitazama hii orodha, pongezi nyingi sana kwa upande wa Azam FC pia na benchi lao la ufundi.
Kabisa.
Hao ni wachezaji au magolikipa 7 wa juu ambao wana clean sheet nyingi, na kati ya magolikipa 7 kutoka kwenye timu 16 za ligi kuu, Azam FC wana magolikipa wawili. Kwa hiyo unaweza kaona uziada jinsi ambavyo ulivyo kwenye kikosi chao na ile rotation. Bana, tutazame sasa kwa upande wa na wote national team. Asante Mtozi.
Wote wako timu ya taifa.
Wote wapo timu ya taifa.
Kabisa.
Wazuri hapo.
Bato huku, bato huku.
Na tunashukuru kwa sababu inatusaidia, kwa sababu hapa katikati kuna mjadala sana kuhusiana na nafasi ya kipa kwa timu yetu ya taifa.
Yeah.
Kuna kipindi Yona Amos alipigiwa sana kelele.
Ilikuwa changamoto sana, lakini kuna
Ndio. Yona.
Yeah.
wakati hapa tulikuwa na makipa wa benchi wanaenda kukaa kwenye timu ya taifa, kwa hiyo ikawa majadiliano mengi sana.
Yes.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi jambo jema Tunamuona Manula amerudi,
Manula karudi,
Yes, yuko kwenye form, yuko kwenye form,
Foba amerudi na Yona Amos naye anaendelea
Yona
yuko kwenye
vizuri.
Amos.
form.
Na hata jana nadhani Yona angekuwepo golini ingewasaidia, lakini sababu Yona amejiandaa sijui kuja kwenye kambi kwa sababu hakuwepo golini, kwa hiyo hatujui kilichotokea nini.
Tokea.
Kwa hiyo nadhani ni kipa ambaye ni mzuri, ana kiwango bora sana Yona, na anakuja kuwapa changamoto na anapata uzoefu kutoka kwa Manula ambaye ni mzoefu. Na hii ni mwendelezo mzuri wa makipa.
Mwendelezo mzuri.
Kwa hiyo
Yes, na ambayo zamani ilikuwa ni iko tofauti kidogo kwenye national team, ilikuwa kama una Aishi Manula kwa sababu Azam alikuwa na golikipa wa kigeni by then, wakati Manula yuko Simba, Yanga alikuwa na golikipa wa kigeni.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu wakati anaita timu yake kwa anajua bwana mimi kipa wangu, yani kimahesabu bwana Aisha anaenda kudaka anakuwa golikipa.
Wakigeni. Aisha enda kudaka. Kwa kipindi kwa nani Kawawa eh?
Lakini sasa hivi yeah.
Kawawa.
Tulimtoa nje
Yes,
Yeah. Na nashangaa tumempoteza ghafla wakati alikuwa kipa mzuri, alidaka kwenye AFCON.
akaja hapa kidogo. Mambo ya diaspora haya. Ya upepo muda mwingine.
Yana mambo mtambuka na mambo mengi haya.
Mambo hivyo.
Lakini alikuwa kipa mzuri na alidaka vizuri kwenye zile finali za AFCON alizoenda kucheza. Alidaka vizuri kabisa.
Ndio nasema mambo ya diaspora kuna muda upepo una
Yes.
Unaenda nani unakata.
inategemea pia na kocha anayekuja anaona.
Na kocha, yes, kwa sababu inawezekana Gamondi angetupa debate nyingine, magolikipa bora ambao tunao hivi sasa kwenye ligi yetu, utuletee golikipa wa kigeni.
Yeah.
Inawezekana
Sio mgeni, yule Mtanzania.
Na Gamondi pia
sawa, diaspora anacheza nje yule.
Sawa, kucheza nje kwani kosa? Mbona Mnoga anacheza?
Sio kosa, nasema ni kweli, nasema kwenye
Kwa nini haitwi?
hiyo tutachambua.
Yes.
Hiyo tutachambua. Hebu tugeukie kwa upande wa ligi ya wanawake ambapo matokeo ya ushindi hii leo yana kwa upande wa Simba Queens yanaweza yakawafanya sawa katangazwa
yeah.
Haya,
Yes, kwa mabingwa.
kuwa mabingwa.
wakatawazwa.
Ambapo kikosi cha Simba Queens leo hii kitashuka dimbani kukipiga dhidi ya Tausi Queens kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya maamuzi ya ubingwa kwa Simba Queens. Mechi hiyo inakuwa na shauku kubwa zaidi kwa Simba Queens, kwani ushindi utawafanya kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake msimu huu 2025 2026. Kuelekea mchezo huo, ofisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally pamoja na kocha lakini pia kwa upande wa Vivian Akolazoni, wote kwa pamoja wameweza kuzungumza maandalizi yao kuelekea katika mchezo huu. Lakini Iddy Nonga, utawala wa Simba Queens leo hii wana nafasi ya kutawazwa tena kuwa mabingwa endapo kama watapata matokeo ya ushindi
Yeah. Kwa mabingwa. Ambao last time walipoteza ubingwa kwa JKT Queens.
kwa JKT. Yes,
Yes, na moja kati ya yani ligi ya
hivi na challenge kwa JKT ililetwa na Simba Queens.
kabisa.
Kwa sababu JKT wao hii ndio ilikuwa eneo lao.
Yes, na ndio maana nasema kama unahitaji uwe bingwa kwenye ligi ya wanawake, kwanza kikwazo ni JKT. Yule mfunge au cheza mechi zake kwenye mechi mbili, ondoka tena alama tatu mechi kuwa bora dhidi yake.
JKT kwanza. Yani wewe kuwa bora zaidi yake.
Bas baada ya hapo kuna mechi nyingi ambazo zina kimahesabu. Yanga Princess nadhani bado huku ubora mkubwa hawana, mechi nyingi kubwa ambazo wamepoteza. Kwa Simba kwa msimu huu, kwa Simba Queens kwa msimu huu, ishara mapema ilikuwa inaonekana kushinda zile dabi za Kariakoo, then mpinzani wako wa karibu ambaye ni JKT, kama unapata matokeo dhidi yake, inawezekana kwenye eneo kubwa la kimahesabu ya wewe kuwa bingwa hapo inapungukia hapo. Kwa mimi hata mechi ambayo walishinda 2-1 dhidi ya JKT, nikajisemea mwenyewe nikasema kama kweli Simba Queens wanahitaji kuwa mabingwa, wanahitaji kuwa huo ubora, nadhani waje hapa. Kingine nilimuona mwandamizi Chazabel, kuna mtu anaitwa Mbaga alikuwa kwenye upande wa Yanga Princess, ni mtu wa utimamu ule, mtu wa fitness. Aliandika Chaza, alisema moja kati ya karata kubwa ambayo Simba this season wameiseti ni kumchukua yule mtu wa daktari hasa wa misuli kumwelekea kwenye upande wa Simba Queens ni karata muhimu. Nikasema nijiridhishe kuifuatilia michezo ya Simba Queens, na ni kweli majeraha yamepungua kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi chao, wamekuwa na mwendelezo mkubwa kwenye mechi game after game, na unawaona mwalimu Musa Mgosi amekuwa na hiyo kujidai kwamba kwenye tactical wise amekuwa bora na kwenye mechi za umuhimu, kwa sababu kucheza dhidi ya JKT kama hauko timamu kimwili, hauko timamu kwenye eneo kubwa, inawezekana usiweze kupata matokeo kama ambayo wameyapata kwenye msimu huu.
Yes, tuna tukasikia maandalizi kwa upande wa kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo wa hii leo dhidi ya Tausi Queens, mchezo ambao unaweza ukaamua matokeo ya Simba kuwa mabingwa kwa upande wa ligi ya wanawake hii leo.
Ukitazama msimamo wa pointi, ukitazama accumulation ya pointi, endapo Simba tukimfunga Tausi kesho, rasmi tunatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka wanawake Tanzania tukiwa tumesaliwa Na michezo mitatu. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu. Tunataka kuchukua huo ubingwa mapema iwezekanavyo, tuvunje hiyo rekodi ili tuendelee na shamra shamra katika michezo mingine ambayo imesalia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania hii waje waiunge mkono Simba Queens yetu kwenye kukamilisha safari yake ya ubingwa. Ieleweke kwamba kesho Simba Queens tunakwenda kutwaa ubingwa wa ligi ya wanawake endapo tukipata ushindi mbele ya Tausi, na hatuoni ugumu katika hilo kutokana na ubora tuliokuwa nao, lakini ili likamilike hilo, yaani Queens anachukua ubingwa, majukwaa ya KMC yao yametamalaki mashabiki wa Simba. Kesho ni sikukuu ya Idi ya kuchinja. Tukishamaliza kuchinja vichinjio mbalimbali, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, tuje tumchinje na tausi hapa katika uwanja huu wa KMC.
Malengo ambayo tulijiwekea, maana kila mechi tuweze kushinda, na tumefanikiwa mpaka hivi sasa, tumeweza kushinda mechi 18 na hatujapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo sasa ni spirit hiyo hiyo ambayo tunaendelea kuongea na wachezaji kwamba hata kama mechi ambayo tunacheza, maana pia kuna mapungufu na makosa ambayo yanajitokeza, lakini pia kuna mazuri ambayo yanajitokeza. Kwa yale mapungufu na makosa ndio ambayo tunafanyia kazi sana uwanja wa mazoezi, lakini pia tukiangalia mpinzani wetu anayekuja ana mazuri gani na mapungufu gani, ndio siri kubwa ambayo tumeweza kuitumia katika msimu huu. Kwa kuelekea mchezo wa kesho, tunashukuru kwa maana wachezaji wote wa Simba Queens wote wako vizuri, kwa wale ambao tumeanza nao ligi mpaka hivi sasa, kwa maana hakuna injury, hakuna majeruhi ambaye anaweza kukosa mchezo wa kesho. Lakini pia vile vile leo tupo katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika maandalizi ya kwenda kucheza mechi na Tausi. Mechi ya kesho ni mechi ngumu. Tausi ni timu nzuri, Tausi ni timu ambayo yenye ushindani, Tausi ni timu ambayo ina malengo yao, kwa maana mechi ya kesho tunakwenda kucheza na timu kubwa wenzetu na timu kubwa ambayo tunakwenda kupambana nayo, kwamba kuna kitu anakihitaji na sisi kuna kitu tunakihitaji.
For us, we always take every match serious. It doesn't matter whatever tunaenda kupata hapo, but every match tuna take serious na tuna make sure tuna at the end of the match imeisha, tunataka 3 points. So kila mechi kwetu inakuwa finali because as a team tulikuwa na philosophy yetu which was points tatu muhimu and to make sure kila mechi tunashinda.
Yes, na hayo ni maandalizi kwa upande wa kikosi cha Simba. Hii ilikuwa hapo jana wakati wakifanya mazoezi ya mwisho wakizungumza namna ambavyo timu imejiandaa. Tutazame msimamo kwa upande wa ligi ya wanawake, namna ambavyo ulivyo na hesabu zimesimama vipi na kwa nini hii leo Simba Queens wanaweza kutangazwa kuwa mabingwa kama ambavyo unaona kwenye msimamo hapo, Iddy Nonga pamoja na Kingamkono. Simba wanaongoza kwa tofauti ya
Pointi 10.
10.
alama 10 wakiwa jumla pointi 52. Wakati ukitazama nafasi ya pili wapo JKT wana jumla pointi 42 sawa na Yanga Princess ambao nao pia wana jumla ya alama 42. Mashujaa Queens nafasi ya 4 wakiwa na alama 30, na msimamo mwingine kwa ujumla kama ambavyo tunauona, umeona hesabu ile pale chini imepigiwa kabisa idadi ya points ambazo zimekusanywa.
Yeah.
Lakini pia idadi ya magoli ambayo yamefungwa kwa ujumla unaweza kaona yamefungwa magoli 262.
Magoli 262.
262.
Magoli 62.
Na pia ameruhusiwa magoli 222. Imetaa hiyo.
Hiyo si mchezo, ile si sawa, maana ni mzunguko wa umo umo.
Msimu mzima wa ligi. Mzee humo humo wamekaa.
Michezo 108 ndio ambayo imekwisha chezwa mpaka hivi sasa, na ushindi kwa timu zote jumla umepatikana mara 93. Na games ambazo zimeuma zimeenda sare ni game 30.
Sare ni 30.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo msimamo ulivyo na takwimu zote za michezo ambayo imepatikana kama sehemu ya ushindi, michezo ambayo imepatikana kama sehemu ya sare, pamoja na idadi ya mabao ambayo yamefungwa na points ambazo zimekusanywa kwa ujumla wake mpaka hivi sasa. Msimamo jinsi ambavyo ulivyo, Simba Queens ni eneo tu la, au tunasema ni swala tu la muda.
Swala mswala muda. Wamekuwa na kiwango bora sana msimu huu. Na ambacho kama nilikuwa ninasema mimi nafuatilia kwenye soka la wanawake, lakini juzi narudia tena hapa, kaka yetu mkubwa mwandamizi Charles Abel alisema kati ya maeneo muhimu ambayo Simba Queens wanaenda kufanya vizuri, kuna eneo ambalo wameliongeza. Toa benchi lao la ufundi, kuna mtu anaitwa Mbaga amemtoa Yanga tena ni Yanga Princess amekuja pale, ni daktari ambaye anashughulika na mambo yes kwenye hiyo nafasi.
Physician.
Na ukitazama hata Simba Queens wenyewe kwenye msimu wao ambavyo unaelekea, huwezi kupata kesi kubwa sana ya majeraha.
Majeraha.
Anacheza kina Jendi Shikango, naona anacheza kina Vivian Corazon na kina Aisha Mnunka, unaona mara zote wako huo kwenye msimu huo bora. Na tunarudia tena, ili uweze kuwa bingwa kwenye ligi yetu, yani kama sio JKT Queens kumfunga Simba Queens ama Simba Queens kupata matokeo dhidi ya JKT Queens ambaye ndio bingwa. Hapo ndio rais unaweza kuchallenge timu nyingi ambazo unazitazama hapa. Ndio maana kwenye matokeo kama unafuatilia utaona Simba Queens kafunga mtu 5, kafunga mtu 6, JKT kafunga mtu 5, mtu 6, lakini wakikutana wenyewe kwenye ubora wao unakuta mechi nyingi sana zinaumana. Kwa hiyo kwenye ligi ya wanawake uzuri wake kama kuna mechi utaziselect chache tu, utaziweka kimikakati zinakupeleka hapa ambapo ulipo. Lakini season hii tunarudia tena, Simba Queens walikuwa bora bora kwelikweli dhidi ya watani wao, lakini pia dhidi ya mpinzani wao karibu ambaye huyu ama JKT Queens wamemfunga tena wakiwa nyumbani kwao pale Meja Jenerali Isamuhyo, wamefanikiwa kuwa kwenye nafasi ya kutangazwa kuwa mabingwa kama watashinda mchezo dhidi ya Tausi.
Yes, ikiwa imesalia michezo minne au raundi nne tu kabla ya kuweza kumaliza msimu, Simba Queens wana nafasi ya kutangazwa kuwa mabingwa hii leo kama watapata ushindi dhidi ya Tausi Queens. Na takwimu za Simba Queens kama ambavyo unaziona, wakiwa nafasi ya kwanza pale michezo 18, wameshinda michezo 17, wametoka sare mchezo mmoja, hawajapoteza. Wao wamefunga magoli 42, lakini wao wameruhusu magoli 4 tu, wakiwa wana goal difference ya 38, kwa maana kwamba faida ya mabao ambayo wanayo 38 na idadi ya points ambazo wamekusanya kutoka kwenye michezo 18 ni jumla pointi 52. Huo ndio msimamo wa ligi ya wanawake. Hii ni Viwanjani, soka letu ndio ambayo tunaizungumza. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Andrea Kingamkono pamoja na Iddy Nonga. Tunapata mapumziko mafupi na hii ni Azam Sports 1 HD.